To be here this morning, and we trust the good Lord's blessings rest upon each and every one of you.
Nilifurahi sana kuwa hapa asubuhi ya leo, nasi tunatumainia baraka nzuri za Bwana ziwe juu ya kila mmoja wenu.
And didn't know that I was going to be here.
Wala sikujua kuwa ningekuwa hapa, kidogo linashangaza kwangu.
Kind of surprising to me. But they put the meeting off in Germany one more week because of something had taken place.
Lakini waliuahirisha mkutano kule Ujerumani juma moja zaidi kwa sababu ya jambo fulani lililotukia.
They had to use that stadium, so we don't go until a week from this coming Sunday.
Ilibidi wautumie uwanja huo wa michezo. Kwa hivyo hatuendi hadi juma moja kutoka Jumapili ijayo.
Next Sunday, we be at next Saturday and Sunday at the Methodist Campground in Campbellsville, Kentucky for a healing campaign.
Jumapili ijayo tutakuwa Jumamosi na Jumapili ijayo kwenye viwanja vya kambi vya Methodisti huko Campbellsville, Kentucky kwa ajili ya uamsho wa uponyaji. Jumamosi usiku itakuwa ni ibada ya uponyaji huko Campbellsville, viwanja vya kambi vya Methodisti.
Saturday night will be a healing service at Campbellsville Methodist Campground. The next Sunday afternoon, I want to preach a gospel message, if the Lord willing, and then Sunday night again, there will be a healing service for the people down that's near my hometown where I was born and raised, or born and raised in Indiana.
Jumapili ijayo alasiri ninataka kuhubiri ujumbe wa Injili, Bwana akipenda. Na kisha Jumapili usiku tena kutakuwa na ibada ya uponyaji kwa watu huko chini. Huko ni karibu na mji wangu wa nyumbani ambako nilizaliwa na kukulia au kuzaliwa, nami nililelewa hapa Indiana.
So you who have friends that's been wanting to come to a healing service, well, the Lord willing, we'll be there next Saturday afternoon, or evening rather, I guess to begin about 7:30.
Kwa hiyo ninyi ambao mna marafiki ambao mmekuwa mkitaka kuja kwenye ibada ya uponyaji, vema, Bwana akipenda, tutakuwa huko Jumamosi ijayo alasiri ama jioni hasa. Nadhani utaanza kama saa 1:30.
Our beloved pastor is going to go with us to furnish the singing and so forth.
Mchungaji wetu mpendwa ataenda pamoja nasi kufanya uimbaji na kadhalika.
And there will be services at the tabernacle here next Sunday morning and Sunday evening.
Na kutakuwa na ibada maskanini hapa Jumapili ijayo asubuhi na Jumapili jioni.
And there will be a very fine minister here to speak to you, a surprise.
Na kutakuwa na mhudumu mzuri sana hapa kuwazungumzia jambo la kushangaza. Kwa hiyo nitaliacha tu hivyo, kwa sababu tunajaribu kupata mtu ambaye atakuwa ni mshangao kwenu kwa ajili ya Jumapili ijayo.
So I just let it lay like that, because we're trying to get someone who will be a surprise to you for next Sunday.
Na kwa hiyo sasa, ninyi ambao hamwezi kuwa kule chini Campbellsville kuwa pamoja nasi katika huo mkutano, mbona njooni moja kwa moja kwenye hii maskani ndogo, na ibada zitaendelea kama kawaida Jumapili ijayo asubuhi na Jumapili jioni.
And so now, you who cannot be down at Campbellsville to be with us in the meeting, well, come right to the little tabernacle and services will continue on as usual next Sunday morning and Sunday evening. We would dismiss if there happens to be someone here from near Campbellsville.
Tungeondoka ikitokea kuna mtu hapa kutoka karibu na Campbellsville. Kwa kawaida sisi hujaribu kuondoka kwa ajili ya ibada, lakini wapo tuna watu ambao kamwe hawawezi kwenye wakati huo kufika kwenye mikutano hiyo, na tutakuwa na ibada haswa kwa ajili yao na hawa jamaa wadogo.
We usually try to dismiss for the services, but there we have people who just can't at the time get out to those meetings. We'll have services especially for them and the young folks.
Kwa hivyo kila mtu amealikwa kwa moyo mkunjufu kwenye ibada hizi nzuri.
So everyone's cordially invited to these fine services. Then we happen to get I just talk about time, how it is really increasing.
Kisha imetokea tuna sasa kuzungumza tu juu ya wakati, jinsi unavyoongezeka kweli. Hebu wazieni, nitaondoka hapa saa 5 asubuhi kutoka Louisville, na alasiri inayofuata mara baada ya chakula cha mchana ninahubiri huko Luxembourg na Frankfurt, Ujerumani.
Just think, I leave here at 11 o'clock in the morning out of Louisville. And the next afternoon, immediately after lunch, I'm preaching in Luxembourg and Frankfurt, Germany. Just think, from 11 o'clock here, I leave Louisville at 11 o'clock, and the next afternoon, I'm preaching in Frankfurt, Germany, 5 hours difference in the time taken off of it, of the time.
Hebu wazieni tu kuanzia saa 5 hapa kwenye ninaondoka Louisville saa 5 na alasiri inayofuata ninahubiri huko Frankfurt, Ujerumani, kukiweko na tofauti ya saa 5 katika wakati kuondolewa kwake kutoka kwa huo wakati.
Just think of that.
Wazieni tu hilo jamani, ni vigumu kuamini, sivyo?
Hard to believe, isn't it? So fast.
Upesi sana.
But we happened, by the grace of God, to get a good through line, the PC9 from here to New York, and from there on by Pan American.
Lakini ilitokea kwa neema ya Mungu kwamba tulipata usafiri mzuri wa moja kwa moja PC9 kutoka hapa hadi New York, na kuanzia hapo na kuendelea kwa Pan American inatupeleka moja kwa moja hadi Frankfurt.
It takes us right straight to Frankfurt. And then we'll be there for several days, and then we go from there to Berlin.
Nasi tutakuwa huko siku kadhaa, halafu tutoke huko hadi Berlin.
And with the famous Hal Herman, I'm to be with him 2 nights at Berlin, Germany.
Na pamoja na Hal Harman maarufu, nitakuwa pamoja naye siku 2 usiku Berlin, Ujerumani.
The famous converted movie director of Hollywood, and was converted in one of the meetings out there.
Yule mkurugenzi maarufu wa sinema aliyeongoka wa Hollywood, naye aliongokea katika mojawapo ya hiyo mikutano huko nje.
And he's a German by birth, and he is back in Germany preaching the gospel under a great tent at Berlin.
Naye ni Mjerumani kwa kuzaliwa, naye amerudi Ujerumani akihubiri Injili chini ya hema kubwa huko Berlin, na maelfu mengi wanatoka nyuma ya pazia la chuma.
And many thousands are coming from behind the Iron Curtain.
Ni hakika ni jambo la kusikitisha.
It certainly is a pathetic thing. One morning I was sitting at Zurich, Switzerland, and there were so many people.
Asubuhi moja nilikuwa nimeketi Zurich, Uswisi, na basi kulikuwa na watu wengi sana.
We had 126,000 people there at the meeting, so we couldn't get out of the place hardly.
Kulikuwa na watu 126,000 mkutanoni. Kwa hivyo ilikuwa vigumu kutoka mahali hapo.
And so everyone, pathetic, begging to be prayed for and wondering what the Lord would say to them.
Na kwa hivyo kila mtu, mnajua, jambo la kuhuzunisha, huku akisihi waombewe na kutaka kujua yale Bwana angewaambia.
And the Lord said to me, get out and go down towards the seashore or the lake shore.
Naye Bwana akaniambia, ondoka ushuke kuelekea ufuo wa bahari ama ufuo wa ziwa. Uswisi ni nchi ya kupendeza sana.
Switzerland's such a beautiful country.
Nami nikasema, Billy, tembea pamoja nami.
And I said, Billy, you walk with me. He said, now, Dad, you're fixing to get all tangled up out there, and you'll have to get the police to get you out.
Akasema, sasa baba, unaelekea kujivuruga huko nje na itakubidi kuwaita polisi wakutoe humo.
And I said, well, the Lord is telling me to go down towards the shore.
Nami nikasema, vema, Bwana ananiambia nishuke kuelekea ufukoni.
So I went down and way up on no one, the Germans and Swiss and Belgians and French, and I sat in at the meeting.
Kwa hivyo nikashuka nikaenda huko, hakuna mtu. Wajerumani na Waswisi na Wabelgiji na Ufaransa na Waitaliano mkutanoni. Hakuna mtu aliyenitambua hata kidogo.
Nobody recognized me at all.
Nilikuwa nikitembea moja kwa moja pale, nami kidogo ninayo njia ya kujificha nisitambulikane kidogo. Nina shaka kama ndugu yangu mwenyewe angenitambua kama wangekutana nami, mnaona. Hivyo naye alikuwa, nilikuwa nikitembea moja kwa moja, nasi tukapanda pale na kuketi. Naye Bili akasema, mbona unajua wananijua baba? Nikasema, vema, nikasema wanaweza kukujua, lakini nikasema Bwana aliniambia nije huku juu. Kasema, lakini Bwana anataka ufanye nini? Ukosefu wa subira wa mtoto, mwajua. Nikasema atalishughulikia hilo, mnaona. Kwa hiyo tukaanza kurudi nyuma ubavuni mwa ufuo. Nikamwona mzee mmoja ameketi pale akilia, akisoma namna hiyo. Nikasema, yule pale, yule ndiye. Akasema, hutapanda pale na kuzungumza na mtu yule? Nikasema, hapana, atakuja huku na kuzungumza nami. Nikasema, yeye, nikasema, sasa yeye ametoka mbali sana. Kisha nikasema, amekuja hapa, ni hali ya dharura. Angalia uone ikiwa mtu huyo hana kitu kwa ajili yangu, na inahusu mkono wa mwanamke. Unaona? Nikasema, kasema, unajuaje? Nikasema, ono limetokea hivi punde, na huyo ni mtu yule yule, huyo ni yeye anayeketi pale pale. Kwa hiyo nikasema, angalia tu upande huo mwingine sasa, upitie karibu naye. Tukaendelea mbele. Katika dakika chache akasema, baba, mtu yule anatufuata. Nikasema, ninajua. Pia tutapiga kona, tutavuka daraja dogo, naye ataenda mbele yangu na kunipita pale pale darajani. Angalia kama hatafanya hivyo. Akasema, sawa. Kwa hiyo tukaendelea mbele. Ndipo hapo akasimama akapita mbele yangu, ndipo akanipita moja kwa moja kwenye daraja dogo. Akasema, Ndugu Branham. Ndipo akatoa kwenye nini yake ndogo, alikuwa na mfuko mdogo kama kifurushi cha mwanamke, akatoa humo mkoba mdogo wa kitu fulani, pasipoti yake, naye alitoka Urusi. Naye alikuwa na leso mle ndani ambayo alitaka niiombee na kuipasua vipande 6 kwa ajili ya mwanamke pamoja na mkono wake mbaya sana ambao ulikuwa umejeruhiwa wala usingepona nao unasinyaa. Naye alikuwa mama wa watoto watano. Vipande 6, mnaona, kamilifu tu. Nami nikaiangalia pasipoti yake. Alikuwa ametoka Urusi huko nyuma ya pazia la chuma. Na kuwazia vile Bwana Yesu, kuona maskini Mrusi huyo. Nikamuuliza walikuwa wangapi kule chini. Akasema, tuko mamia kadhaa tuliokwisha kupitia kwenye ngome na kuja kwenye mkutano wako. Nikasema, mlijuaje kuwa nilikuwa huku chini? Akasema, naam, tuliisikia kupitia redio ya Uswisi. Nami nikasema, je, mumewahi kusikia kuhusu ibada zangu huko juu? Akasema, wakati yule mvulana mdogo alipofufuliwa huko Ufini, hilo lilisambaa Urusi nzima. Kote katika Urusi, mvulana yule mdogo alifufuka katika wafu. Kwa hiyo inaonyesha tu Mungu anao watoto wake kila mahali, sivyo? Naye Hal Haman aliniambia akasema, Bili, tungekuwepo. Unajua ni karibu na ile ngome huko Berlin. Akasema utakuwako labda na watu 5,000 au watu 10,000 wamesimama. Unapofunga ibada katika dakika 10, njia za chini ya ardhi huwezi kumwona mtu. Wanarudi nyuma ya pazia la chuma tena, wanakuja kama fuko.
So it just goes to show that in the spite of all the atheists,
Kwa hivyo inaonyesha tu kwamba licha ya makafiri wote, wote wasio haki, unazi wote, Uhitler na ufashisti na ukomunisti, kamwe hautaishinda nuru ya Injili. Bado iko katika mioyo ya watu, nayo itaendelea mbele zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Haitaisha, kwa maana Yesu alisema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayawezi kulishinda. Je, hiyo si ni ajabu kujua ya kwamba sababu yenyewe ya wewe kuketi katika maskini jengo hili la kale lenye joto asubuhi ya leo, huku feni zikipepea, ni kitu fulani ndani ya mtu kikiita, nguvu zilizofichika ambazo ulimwengu hauna habari nazo. Ni wale tu ambao wamekuwa washiriki wake wanajua kwamba ni nini. Je, zile spika ndogo zinafanya kazi huko juu sasa? Muda mfupi uliopita ilikuwa ni vigumu kwangu kumsikia ndugu yangu mpendwa kule nyuma, feni zinapepea, wala nisingeweza kuelewa mengi aliyokuwa akisema. Vema, tuna furaha asubuhi ya leo kuwaona humu ndani, nje katika siku hii yenye joto. Msisahau ibada ya Jumatano usiku maskanini, na ninadhani mtamsikia ndugu Neville wakati huo huo Jumamosi ijayo asubuhi, halafu huenda ikawa ataendelea moja kwa moja kutoka pale ashuke hadi Campbellsville basi au jioni hiyo hasa kwa ajili ya ibada. Nami nina furaha kumwona mtoto Edith na familia ya Wright tena asubuhi ya leo, dada Lawton, wengi wenu hapa. Nami ningependa kumsikia dada Angie na hao wengine wakiimba kumwongoza tai katika hewa isiyo na njia, chochote kile tulipokuwa tukiingia. Nilikuwa nikiufurahia. Nilikuwa nikijaribu kupeana mkono na ndugu Fleeman kule nyuma na kuzungumza naye kwa muda kidogo, na hivyo ndivyo sikuelewa ni nini hasa.
Let's see.
Hebu tuone. Mtu fulani hapa anataka ni maombi kwa ajili ya kiungo mtu.
Somebody here wants it's a prayer for a limb.
Vema, Jumapili iliyopita usiku tulikuwa na mkutano mzuri sana huko kwenye kanisa la Mlango Wazi, Bwana akitenda muujiza mkubwa huko, na karibu imejaza nyumba yao na watu kabisa juma hili.
Well, last Sunday night we had a marvelous meeting over at the church, the open door. The Lord doing a great miracle there, and about filled their house this week.
Kwa hivyo umekuwa ni wakati mzuri.
So, it's been a great time, oh, a lot of hot weather, but yet, thanks be to God, we're able to be here at the house of the Lord this morning and ready to serve the Lord.
Lo, hali ya joto sana. Lakini hata hivyo Mungu na ashukuriwe, tunaweza kuwa hapa nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo na tayari kumtumikia Bwana. Waweza kuomba.
Shall we pray? Our Heavenly Father, we thank Thee just now in the name of Jesus, Thy beloved Son, for all that He has did for us and forgiving us of our sins and inviting us into this wonderful, marvelous fellowship of His suffering and His fellowship of His glory that followed the resurrection, to know this of a certainty that Jesus raised from the dead and is alive among us today.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sasa hivi katika jina la Yesu mwanao mpendwa kwa yote aliyotufanyia na kutusamehe dhambi zetu na kutualika katika ushirika huu mzuri sana na wa ajabu wa mateso yake na ushirika huu wa utukufu wake uliofuata ufufuo, ili kujua hili dhahiri kwamba Yesu alifufuka katika wafu na yuko hai miongoni mwetu leo.
How we love Him for what He's done.
Jinsi tunavyompenda kwa yale aliyofanya, kumwona jinsi anavyowaponya wagonjwa, alivyomfanya msichana yule mdogo kipofu akisoma breli hivi majuzi usiku, macho yake yakafunguka na kutembea humu jengoni, akiwathibitishia watu ya kwamba yeye amefufuka katika wafu.
To see how He heals the sick, made that little blind girl reading Braille the other night. Her eyes come open and walk through the building, proving to the people that He's raised from the dead. And now we pray Thee, O great risen God,
Na sasa tunakuomba, lo, Mungu mkuu aliyefufuka, Mungu wa miungu yote, mamlaka ya upeo juu ya kila kitu kilichoko mbinguni na duniani, mtawala na mwenye kubuni.
God of all gods, supreme authority over everything there is in heaven and earth, ruler and maker. We pray that your great august being will bless us today, and thy great majesty right into every heart this morning, Father, and take control of all we ask for the glory of God.
Tunaomba kwamba utu wako mkuu utatubariki leo na ukuu wako uingie katika kila moyo asubuhi ya leo Baba, na kuchukua mamlaka juu ya wote.
In Jesus' name we pray.
Tunaomba kwa ajili ya utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu tunaomba. Amina.
Over in the book of 1 Corinthians, just by the way of text, we could call it that for a few moments.
Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kwa njia tu ya somo, kama tungeliita hivyo kwa dakika chache,
We like to read a verse or two here to give us the background and a little testimony that I want to tell you before we start speaking.
tungependa kusoma kifungu kimoja au viwili hapa ili kutupa msingi na ushuhuda mdogo ambao nataka kuwaambia kabla hatujaanza kuongea.
I've got a few notes wrote down here of different things I want to say to you about services and something that happened the other day, so I won't forget it, I hope.
Nina muhtasari kidogo uliandikwa hapa chini wa mambo mbalimbali ninayotaka kuwaambia kuhusu ibada pamoja na jambo lililotokea hivi majuzi. Kwa hiyo sitaisahau natumaini.
Now, in 1 Corinthians, God's Word always has the preeminence.
Sasa katika Wakorintho wa kwanza, neno la Mungu daima lina utangulizi.
It's first.
Ndilo la kwanza.
Keep His Word.
Shika neno lake.
And now, in the 14th chapter and beginning with the 6th verse, I read this.
Na sasa katika mlango wa 14 na kuanzia kifungu cha 6 nasoma hili.
Now, brethren, if I come unto you speaking with tongues, what shall it profit you, except you speak to you either by revelation, or by knowledge, or by prophesying, or by doctrine?
Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kusema kwa lugha, itawafaidia nini isipokuwa ninyi nasema nanyi kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu au kwa njia ya hotuba au kwa njia ya fundisho?
And everything without life giveth sound, whether it be pipe, harp, or except it give a distinction in the sound, how shall it be known whether it is pipe or harp?
Hata kila kitu kisicho na uhai kikitoa sauti, ikiwa ni filimbi, kinubi au kisipotoa sauti iliyo na tofauti, itatambulikanaje kama ni filimbi au kinubi?
For if the trumpet gives an uncertain sound, who shall prepare himself for battle?
Maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejiweka tayari kwa vita? Paulo akizungumza.
Paul speaking. And then over in Psalms, the first Psalm, we read this. Blessed is the man
Na halafu katika Zaburi, Zaburi ya kwanza tunasoma hili: heri mtu yule ambaye Mungu hatamhesabia udhalimu au dhambi.
who God will not impute to him a righteousness sin.
Na mtu mwenye heri ni mtu tofauti.
And the blessed man is a different man.
Daudi akinena akisema jinsi vile alivyobarikiwa, kwamba mtu mwenye heri alikuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji katika Zaburi moja, na jinsi ambavyo angezaa matunda yake kwa majira yake.
David speaking, saying that how blessed he was, that the blessed man be like a tree that's planted against the water, Psalms 1, and how that he bears fruit in the season. The ungodly would not be so, but he would perish and so forth.
Mtu asiye haki hangekuwa hivyo, lakini angeangamia na kadhalika.
But the blessed man was God.
Lakini mtu mwenye heri alikuwa ni mtu wa Mungu.
And now, I want, being there's just not too many here today, and I hope it's not too hot for you to sit there for a few moments or maybe 45 minutes.
Na sasa nataka, kwa kuwa hakuna wengi sana hapa leo, nami natumaini si joto sana kwenu kuketi hapo kwa dakika chache ama angalau dakika 45.
I like to just talk to you heart to heart today.
Ningependa tu kuzungumza nanyi moyo kwa moyo leo.
In the tabernacle, I don't get a chance to do this too often, or out in their meetings to teach doctrine or to say things that I want to say.
Kwenye maskani sipati nafasi ya kufanya hivi mara nyingi sana, ama huko nje mikutanoni kufundisha mafundisho au kusema mambo ninayotaka kusema. Lakini huko nje siku zote ni juu ya masomo ya uponyaji wa kiungu.
But out there, it's always on the subject of divine healing.
Na huko nje katika makanisa mengine ambapo tofauti zao huchanganyikana na madhehebu fulani yanayofundisha theolojia mbalimbali, vema basi Siwezi kulisema kwa sababu linaumiza hisia na kadhalika.
And out in the other churches where there are different mixes up and certain denominations that teach different theology, well then I can't
Hata wakati mwingine neno likihubiriwa rahisi na dhahiri linaumiza hisia. Basi jambo bora zaidi la kufanya ni kukaa tu kwenye kanuni za kimsingi za Yesu Kristo tunapokuwa huko nje, na kifo chake, kuzikwa, kufufuka na nguvu zake na upendo kwa watu. Na hivyo halileti mchafuko. Kwa sababu si nini, kwangu mimi haijalishi watu ni wa kanisa gani. Jambo muhimu ni kama wao ni Wakristo. Kama wewe ni Mkatoliki, kama wewe ni Mprotestanti, kama wewe ni Mmethodisti, Mbaptisti ama chochote unachoweza kuwa, mradi wewe ni Mkristo, hilo ndilo jambo kuu. Kristo haangalii kanisa lako unaloshiriki,
Because they'll all perish and go away someday.
kwa sababu yote yataangamia na kuondoka siku moja na kuvunjika, wala hayatakumbukwa tena. Lakini kanuni ya Ukristo ni hali za moyo zinavyohusiana na Mungu.
And that's the thing that we
Na hilo ndilo jambo ambalo tunapenda kuzingatia, ni kumjua ndugu, si kwa kanisa analoshiriki ama jinsi anavyovaa nguo zake, bali vile alivyo moyoni mwake. Sasa somo langu asubuhi ya leo bila shaka ni sauti isiyojulikana.
Now, there's many things that give sound.
Sasa kuna vitu vingi ambavyo hutoa sauti, na kuna sauti nyingi zisizojulikana siku hizi. Kuna mashaka kila upande, kila mahali unapoangalia katika mambo ya kitaifa ni mashaka.
The big four meetings.
Mikutano ya wale viongozi wanne ni wanakutana, wanaandika maazimio, lakini kuna mashaka kama huo upande mwingine utatimiza ahadi yao au hautatimiza.
There's uncertainty about whether
Haijulikani kama mvua itanyesha kesho au ikiwa kutakuwa na hali nzuri ya hewa. Kuna mashaka katika kila kitu unachoangalia, ila kitu kimoja, hicho ni katika Kristo. Mnaona, hilo ni jambo moja ambalo unaweza kuwa na uhakika, ambalo ni yakini.
That's one thing. And there's another thing
Na kuna jambo lingine ambalo ni hakika kabisa kwa kila mtu hapa ndani. Ninataka kuwaachia wazo hilo kwanza kabisa. Haijulikani kama utaishi upate kutoka katika kanisa hili au la.
It's uncertain whether you'll ever be back again or not.
Haijulikani kama utawahi kurudi tena au hutarudi. Haijulikani kama utaona mwaka mwingine. Lakini kuna jambo moja ambalo bila shaka ni la hakika, hilo ni mauti na hukumu baadaye. Una hakika kukabiliana nayo kadri Mungu alivyo mbinguni. Unaweza kufanya miadi na mkeo na kusema, mpenzi, nitakupeleka mahali fulani. Jambo fulani linaweza kutokea usiweze kufanya hivyo, huenda usiweze kutimiza miadi hiyo. Unaweza kumwambia rafiki yako msiri kabisa, ndugu, nitakutana nawe, nitafanya jambo fulani, nitakuruhusu upate pesa au nitakupa gari langu. Kila aina ya kutokuwa na uhakika na hilo. Lakini kuna jambo moja ambalo ni hakika, hilo ni utakufa, na baada ya hapo utakabiliana na hukumu. Kwa hivyo zingatia hilo niani wakati tukizungumza juu ya kutokuwa na uhakika.
Now, there is people who think
Sasa kuna watu wanaofikiria kwamba maadamu tunaenda kanisani, maadamu sisi ni wa kanisa, maadamu tunasikia mahubiri mazuri mara kwa mara na kadhalika, ya kwamba ni sawa.
so that we go to church, just so we so we hear a good sermon,
Sasa kwa kuwa kuna joto na kadhalika, na ninatokwa na jasho hivyo, na chini ya feni hii na kadhalika, kwa kawaida hunifanya nipuelewe na sauti. Ninataka tu kuzungumza nanyi leo nikiweza kuwafundisha mambo fulani ambayo najua mnapaswa kuyajua, na hilo ni jambo litakalo kuboresha zaidi, ambalo litakusaidia safarini. Natumai kwamba Mungu atanisaidia leo kuwapasha jambo fulani litakalokufanya utambue kile unachopaswa kuwa na kile inakubidi kuwa, na kwa kukuambia pia kutanifanya nitambue kwamba sina budi kuwa mtu bora kuliko vile nilivyo na vile nimekuwa. Na kila siku, hebu niinuke juu kidogo tu, karibu zaidi na Kristo.
That's what we're here for this
Hilo ndilo lililotuleta hapa asubuhi ya leo katika unyofu na uadilifu wa mioyo yetu. Ninaamini tusingekuja kanisani. Kuna joto leo ambapo inatubidi kuketi hapa na kuteseka chini ya hili joto, kuwa tu tukija kanisani kwa furaha ya kuja.
just to be
Ninaamini kuna jambo fulani unalolijia, yaani kwa ajili ya Kristo. Kamwe huji kunisikia mimi, ingawa ninaweza kufanya vizuri sana niwezavyo, lakini sijawahi kumvuta mtu yeyote kwa Mungu. Hakuna awezaye kuvuta ila Kristo. Unakuja kusikiliza uimbaji, labda uimbaji ni mzuri sana, Tunapenda aina hiyo ya uimbaji, lakini uimbaji hauwavuti watu kwa Kristo. Ni Roho Mtakatifu anayewavuta watu kwa Kristo. Mnaona, kuhubiri hakuvuti, ingawa tunajaribu vizuri zaidi tuwezavyo. Mimi pamoja na mchungaji tunafanya vizuri sana tuwezavyo kuwavuta watu kwa Kristo au kuihubiri Injili, bali ni Roho Mtakatifu ndiye hana budi kuuvuta moyo wako na kukupa hiyo sauti inayojulikana. Tunaweza kuhubiri Injili ya kile tunachofikiri ni kweli, lakini Roho Mtakatifu hana budi kutoa sauti inayorudisha mwangwi moyoni mwako, na kuna sauti inayojulikana.
There's this way too that seemeth
Ipo njia pia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
A little off the subject, but I want to dwell on that just a moment. Pertaining to
Ni nje kidogo ya somo, lakini nataka kuzingatia hilo kidogo tu kuhusu mtu fulani ambaye ninaweza tu kumwazia niani mwangu, mtu wa kubuni na kumuita Bibi John Doe. Huyu Bibi John Doe alipolelewa kanisani alikuwa mwanamke mzuri, alimpenda Mungu. Lo, alienda kanisani na mama yake, alifundishwa kutenda yaliyo mema. Sasa Mungu na atupe wengine zaidi wa wale akina mama wa mtindo wa kale watakaowafundisha wasichana na wavulana wao jinsi ya kutenda mema, kujua mema na mabaya. Hilo ndilo tunalohitaji leo. Tuna mifano mingine mingi sana mbele ya vijana wetu, kama vile kuvuta sigara, kunywa pombe, karamu za pombe na kadhalika, ambayo haipaswi kuwa na inapitia kwa akina mama wanaojiita hivyo.
Now, notice.
Sasa angalieni ndani ya mwili wa mwanadamu, maumbile yetu, mwili wetu wa kawaida tunamoishi hapa, haujaumbwa upate kutenda dhambi.
It's made to do righteous.
Umeumbwa kutenda haki.
It's made to serve God.
Umeumbwa kumtumikia Mungu. Mungu kamwe hakukuumba kufanya kazi tu na kuja nyumbani na kuwapenda watoto wako. Hayo yote ni mazuri kutosha. Mungu alikuumba upate kufanya kazi. Mungu alikuumba kuja nyumbani uwapende watoto wako, umpende mkeo, naye mke awe mwaminifu na kumpenda mumewe, watoto wawapende baba na mama yao. Hayo yote ni mazuri, lakini Mungu alikuumba.
That's just the background. For something that God
Hiyo ni misingi tu kwa ajili ya kitu ambacho Mungu alikuumba upate kufanya. Mungu alikuumba kuwa mwabudu, mwabudu wake. Utaabudu kitu bila kujali ni nini. Utamwabudu mkeo, utawaabudu watoto wako, utaabudu chochote, gari lako, nini yako, utaabudu anasa zako.
You worship something because it's in mankind.
Utaabudu kitu fulani kwa sababu kuabudu kuko ndani ya wanadamu. Sasa tunataka kujua kile tunachoabudu. Yesu akamwambia yule mwanamke kisimani, akasema, mnaabudu msichokijua. Sisi Wayahudi tunaabudu, tunajua kwamba tunamwabudu Mungu kwa sababu wokovu ni wa Myahudi. Sasa na ndipo huyo mwanamke akaanza kumwelezea jinsi yeye, mmoja alisema mlimani, mwingine akasema Yerusalemu. Yeye akasema, saa yaja na sasa ipo, wakati Baba atakapowatafuta waabuduo watakaomwabudu katika roho na katika kweli, kwa maana Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kama nilivyokuwa nikisema siku chache zilizopita, ama hapa au mahali fulani, nikizungumza kuhusu kigundua uongo. Sasa angalieni kwa makini sasa, nataka msikilize kwa makini.
Put a lie detector on you, and you try to impersonate
Weka kigundua uongo juu yako, kisha ujaribu kuiga nini ukweli huo, na ujaribu kusema kuwa ni ukweli, lakini chini ndani yako, katika dhamira yako ya ndani, kuna mahali panapoitwa nafsi.
And this intellectual mind does not govern that vibration of the system.
Nayo nia hii ya kiakili haidhibiti mtetemo huo wa huo mfumo.
It will and it's
Nia ni mkurugenzi tu, itakuelekeza, wala haina uwezo kabisa wa kukuleta kwa Mungu. Nia yako huwezi kumjua Mungu kwa nia yako kiakili. Ni mojawapo ya rasilimali au njia ambazo zingeongoza kwake, lakini nafsi yako ndiyo inayokutawala wewe. U kile ulicho kwa nafsi yako. Yesu alimwambia yule Farisayo kasema, mbona enyi wanafiki mwawezaje kusema mambo mazuri wakati walipokuwa wakimuita mwalimu mwema na kadhalika? Kasema, kinywa hunena ya ujazao moyo, na moyoni mwako unanichukia mimi, na midomoni mwenu mnaniita mwalimu mwema. Akasema, enyi wanafiki.
See, your soul is thinking
Unaona, nafsi yako inawaza jambo moja, nawe unazungumza kwa midomo yako jambo lingine. Ni kisa cha jinsi gani! Ni jambo baya jinsi gani! Mnafiki ni kitu kidanganyifu jinsi gani! Kwa maana kutoka niani mwao wanasema jambo moja, wakati nafsi yao inasema jambo lingine. Sasa kigundua uongo hakitafanya kazi niani mwako, kitafanya kazi nafsini mwako, hakitafanya kazi kwenye akili zako.
Kuna baadhi ya watu wanaoweza kuiga ukweli, wanaiga. Hata hivyo ukiwa ni uongo, nao wanaweza kuiga mpaka wanaweza kudanganya kama kitu chochote kile. Na shetani ndiye bora zaidi wa huo aliyepo, kwa maana amemdanganya Hawa kwa njia hiyo, akisema mambo yayo hayo. Basi uongo mkubwa zaidi uliowahi kusemwa ulikuwa na ukweli mwingi ndani yake.
Now, this person, what if you
Sasa mtu huyu, vipi kama ungeweza kuifanya nafsi hii ya ndani kuwa katika upatanifu mkamilifu na Mungu,
that your soul and God would be one together, then you can
hata nafsi yako na Mungu viwe kitu kimoja pamoja, basi ungeweza kuomba utakalo nawe utapewa.
Many people come
Watu wengi hunijia mara nyingi kwenye mstari wa maombi na kusimama hapo na kusema, "Lo, ndugu Branham, nina imani tele, nina imani kama ya kuhamisha milima." Na hata hivyo hawana imani yoyote.
They hardly have enough faith to get to the platform.
Karibu hawana imani ya kutosha kufika jukwani, lakini wanatambua jambo moja, kwamba wanaamini. Wanaamini kiakili kwa nia zao,
And their mind will never bring them to God.
wala nia zao kamwe hazitawaleta kwa Mungu. Nia yako ni hoja, naye Mungu hana hoja. Kama unaweza kulihoji kabisa, nia yako itakwambia, sasa angalia hapa, daktari anasema siwezi kupona huo, haiwezekani.
Now the doctor with
Sasa daktari kwa akili zake na bongo lake pamoja na maarifa yake ya sayansi ya matibabu amekuambia yaliyo bora zaidi akili zake zinayoweza kufikia, nawe unayaweka niani mwako na ukitumia kitu kile kile ambacho daktari amekuambia wewe. Mungu hawezi kamwe kugusa mstari huo maadamu unatoa hoja. Lakini hebu tuweke kando hoja. Mungu hakutuumba tuishi kwa akili zetu.
We live by the Holy
Tunaishi kwa Roho Mtakatifu aliye ndani ya nafsi zetu, anayesema la kwa hoja yoyote iliyo kinyume na neno la Mungu. Neno la Mungu linaposema ndivyo ilivyo, hakuna kitu ulimwenguni kinachosimama katika njia yake. Ndipo unapofanya hivyo, unashuka chini upande wa kuume wa Mungu, unashuka mpaka unaweza kuomba unachotaka nawe utapewa, kwa sababu hakuna kitu kilicho hapo katikati, hakuna hoja. Tuachane na hoja hizo, zinakuzuia. Ondolea mbali nia yako, wala usiseme hoja yako, unachokiona, unachowazia. Sema anachosema Mungu kuwa ni kweli, na hicho kinaweza tu kutoka ndani, kutoka moyoni, sio kutoka akilini.
There's where so many
Hapo ndipo watu wengi sana siku hizi watakapopata masikitiko sana katika siku ya hukumu, kujua kwamba wameishi kanisani, kujua kwamba wamefanya matendo mema, kujua kwamba wamemtendea jirani yao haki, kujua kwamba wamekuwa waaminifu kwa watu, waaminifu kwa kanisa, na niani mwao waliamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, kisha wahukumiwe kwenye siku ya hukumu. Yesu alisema, wengi wameitwa na wachache wamechaguliwa. Mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao watakaoiona ni wachache. Sasa kwenu ninyi watu hapa asubuhi ya leo, ninawatakeni mketi kitako na kulizingatia hili. Mna umri wa kutosha sasa, mmesikia injili ya kutosha ikihubiriwa mpaka mnapaswa kuweza kuachana na maziwa na kuja kwenye mlo mgumu kweli wa injili, mfikie mahali ambapo wanaume na wanawake wanapaswa kusimama. Paulo alisema, mnapopaswa kuwa waalimu, mbona inawabidi kufundishwa bado? Sasa katika nafsi aishipo mtu, wewe ni kile ulicho nafsini mwako, si niani mwako, si katika hoja zako, si kwa sababu unasema nitakuwa na msimamo mzuri zaidi, ninaweza kushirikiana na watu bora zaidi kama nitakuwa Mkristo. Hiyo ni hoja. Unaona, hupaswi kufanya hivyo, usifanye hivyo. Acha iwe ni ya kutokana na ujuzi mpya, kuzaliwa upya, jambo ambalo limetokea sio akilini bali nafsini, ambalo limeondolea mbali hoja zote, nawe unakuwa kiumbe kipya. Ndipo wewe uko katika Kristo Yesu. Bibi John Doe alikuwa mwanamke mzuri tujuavyo sisi. Aliolewa na Bwana Doe, alikuwa mwanamume mzuri Mkristo. Kwenye umri wa kama miaka 30 ama kitu kama hicho, Bibi Doe alikuwa mwanamke wa kuvutia.
She goes away.
Anaenda na kuanza kushirikiana na majirani. Anatoka anaenda miongoni mwa umati wa kilimwengu. Sasa angalia, anatoka nje miongoni mwa huo umati, anaanza kushirikiana na hao watu wengine.
Not bad people, good people.
Sio watu wabaya, watu wema, watu wa kidini, labda katika ujirani wake. Anaanza kushirikiana na watu hao, na huku akishirikiana na watu hao, anajua kuwa yeye ni mwanamke mzuri. Ndipo muda si muda, mwajua, kitu fulani kinamshika, anavutiwa na mwanaume mwingine. Mbona yeye ni mwanaume wa kuvutia sana, anavutia zaidi kuliko mumewe. Ndipo kitu kinatokea ndani yake kwamba anahisi anampenda mtu huyu.
Now listen,
Sasa sikilizeni. Ndani kabisa ya nafsi yake neno la Mungu linaanza kuchemka na kusema umekosea. Nadhiri yako ni kwamba utashikana na mwanaume huyu mpaka kifo kitakapowatenganisha, hata awe na sura gani. Ni mwanamke au mwanamume anayevutia zaidi jinsi gani, na inafanya kazi kwa pande zote mbili. Umeweka nadhiri kwa mtu huyu hadi kufa, unajitenga, lakini utaendea mambo ya kiakili. Utawazia, huyu hapa Bibi Jones anacheza piano, yeye ni mwanamke mzuri, mbona amefanya hivi? Na kutoa hoja. Utaona hawa wanawake wengine wakianza kuvalia kizinifu, hata wanavaa maskini nguo hizo fupi wanazovaa msimu wa kiangazi huku, zaidi sana katika majira ya baridi kali, kama wangeweza. Kwa urahisi ni wachafu tu, nawe utatoka nje. Sasa kina mama, nataka mnisamehe, sitaki kuumiza hisia zenu. Siko hapa kuumiza hisia zenu. Mungu anajua sivyo, lakini niko hapa kama mhubiri wa Injili kukujulisheni ukweli, ndipo mfanye nao chochote mtakacho. Basi unapoanza kufanya mambo hayo, utaanza kutoa hoja. Ikiwa mwanamke huyu anaweza kufanya hivyo, ana sifa nzuri, anaenda kanisani, ana cheo katika jamii, kwa nini nisifanye hivyo? Hiyo ni hoja wakati nafsi yako inakuambia ni kosa. Mungu aliwafunika wanawake na mwanamume katika bustani ya Edeni, kamwe hakuwavua nguo. Mnaona? Lakini ni kuhoji, utatoa hoja. Wengine wao wanafanya hivyo. Wasichana wadogo, ninyi izingatieni asubuhi ya leo Injili. Injili ilisema wanawake na wajivike mavazi ya kujisitiri, sio machafu, mavazi ya kujisitiri. Na inakuwa ni aibu. Unajua kile kingetukia katika Zurich, Uswisi, kama mwanamke akishuka kuja mtaani akiwa amevaa kama wanawake hawa wanavyofanya huku Marekani, wangemtupa gerezani papo hapo na tangaza kukutangaza mwenda wazimu. Hakika. Nilipokwenda Urumi, Italia, nikakwea yale maeneo ya kuwazikia watakatifu, hata walikuwa na ubao langoni kwenye makaburi ya Mtakatifu Angelo, mapango ya kuzikia, na kusema, wanawake wa Marekani, tafadhali vaeni nguo kabla ya kuingia mahali hapa ili kuwaheshimu wafu. Na mahali pakaidi, pa aibu, palipoharibika, duni kama Italia, na inawabidi kunena maneno kama hayo. Nao wahubiri wetu ndio waliosababisha hayo kutoka jukwani kwa kutosema ukweli. Amina. Hiyo ni kweli. Angalieni, huyo mwanamke anaendelea, anafikiri yuko sawa. Baada ya kitambo kidogo anamwacha mumewe, anaondoka na kuolewa na muuzaji huyu msafiri, kwa sababu yeye ana sura nzuri, jamaa mkubwa. Ndipo baada ya muda mfupi anakuta kwamba yeye si mtu kama mumewe alivyokuwa. Unaona, yeye si mkarimu kama mumewe alivyokuwa. Na baada ya muda kidogo basi anawazia, lo, vema, nimefanya hivyo, nitapendana na mtu mwingine. Anaendelea, anasafiri, anaenda kanisani siku zote. Mchungaji hajawahi kuliondoa jina lake kwenye kitabu. Anaenda moja kwa moja kanisani, anaishi kama vile tu anavyotaka kuishi. Basi muda si muda, mwajua, lo, nawe unasema sasa, angalia Bibi Doe, unamwamini Yesu Kristo? Kwa moyo wangu wote ninamwamini, lakini matendo yake, matunda yake yanathibitisha kwamba hamwamini.
Don't listen to an uncertain sound. Let it sound
Usisikilize sauti isiyojulikana. Acha itoe sauti kutoka kwa Injili hapa. Inathibitisha kuwa hamwamini, kwa maana hangekuwa akifanya mambo hayo, asingekuwa akitenda hivyo. Angekuwa na mawazo tofauti, angetawaliwa na kitu tofauti, nafsi yake. Mara ya kwanza alipomhuzunisha kule nyuma, alipoanza kutoka nje akimkimbia mumewe, hii hapa akili yake hapa, hii hapa nafsi yake hapa. Kuna mstari unaotenganisha hapo, ambao kama ikiuvuka kamwe haitarudi tena,
It'll never come again.
haitarudi kamwe. Wazia hilo.
And she keeps on.
Naye anaendelea.
And after a while, when she sins
Ndipo baada ya kitambo kidogo, anapotenda dhambi dhidi ya kitu hiki kilicho ndani yake kinachonena juu ya neno la Mungu, muda si muda, mwajua, atahusika na haya mambo ya kiakili, aachane na nafsi.
The Bible said the
Biblia ilisema nafsi itendayo dhambi, nafsi hiyo itakufa. Kufa maana yake ni kutengana. Halafu hiyo nafsi, dhamiri ambayo wakati mmoja inakuhukumu, haipo tena, na umeingia kwenye mambo ya kiakili kabisa. Unaenda unajiunga na maskini kanisa baridi la kale la kawaida ambalo haliamini katika mambo hayo.
On out into
Unaendelea na kuingia kwenye anasa, na muda si muda wajua, ile nafsi inayokuhukumu mara ya kwanza uliposema uongo, mara ya kwanza ulipovaa nguo hizo fupi, mara ya kwanza ulipofanya uovu, itakuwa imekufa sana kwako, Hutaihisi tena.
On and on you'll go.
Utaendelea mbele zaidi na zaidi, na baada ya kitambo kidogo mauti itakupata.
And after a while, death will catch up with you. You're living out yonder.
Unaishi huko nje. Mchungaji wako atakuja na kusema, mambo yote ni sawa dada yangu, uko tayari kwenda sasa, kila kitu ni shwari.
Your pastor will come and say, all things are all right, my sister. You're ready to go now. Everything is all right. She'll believe the same.
Ataamini vivyo hivyo. Ndipo muda si muda, mwajua, inapofikia.
And the first thing you know, when it comes out, why?
Kwa nini?
With all of the reason power he has, he's gone to church.
Pamoja na uwezo wote wa kutoa hoja alionao, ameenda kanisani, ametoa misaada, amefanya kila kitu kilicho sahihi.
He's given to charity. She's done everything that's right. She thinks so.
Ndivyo anavyowazia, kila kitu kilicho sahihi niani mwake.
Everything that's right in her mind, she has followed the dictates of her mind.
Amefuata maagizo ya nia yake. Najua napaswa kwenda kanisani, najua ninapaswa kuwapenda watu, najua napaswa kumtendea jirani yangu haki, najua napaswa kufanya hivi na vile.
I know I should go to church. I know I should be friendly. I know I should treat my neighbor right. I know I should do this and that. But still, what is it?
Lakini bado ni kitu gani?
She grieved away this fellow.
Amemhuzunisha jamaa huyu.
And then in the hour of her death, when she gets ready to die, she's laying on the bed.
Halafu basi katika saa ya kufa kwake, anapokuwa tayari kufa, amelala kitandani, na mara ghafla anaamka na kupiga mayowe, lo, Mungu wangu, nimepotea.
And all at once she wakes up and hollers, "Oh my God, I'm lost." The pastor will say, "Give her a hypo.
Mchungaji atasema, mpe kituliza akili.
She is delirious."
Anampagao, naye atamdunga kituliza akili, naye atajaribu kuongea.
And he'll shoot a hypo in it. And she'll try to can't speak.
Hawezi kuongea, atanong'oneza.
She'll murmur. What is it? Her soul's caught up with her before death.
Ni kitu gani? Nafsi yake imemfikia kabla hajafa.
Not only women, men also who spurn the love of Jesus Christ, who turned him down, they despise it.
Si wanawake tu, wanaume pia walioukataa upendo wa Yesu Kristo, ambao wamemkataa wakamdhihaki.
It'll catch up with you someday.
Itakupata siku moja, hakika kama ninavyosimama hapa asubuhi ya leo.
As certain as I'm sitting here this morning. You grieved it so far till you can't feel it no more, but it'll catch you sometime again.
Umeihuzunisha sana hata huwezi kuihisi tena, lakini itakupata wakati mmoja tena.
It'll all come back to you, the dirty things, the bad things, the tattling, the babbling, the backbiting, the selfishness, and things that you've done.
Yote yatakurudia, yale mambo machafu, yale mambo mabaya, umbea, uropokaji, masengenyo, ubinafsi na mambo ambayo umefanya.
That'll all come back to you someday.
Hayo yote yatakurudia siku moja ukiwa umelala kwenye kitanda cha mauti.
Laying on the deathbed. How the hypo needle in these last days has stopped the deathbed confession of thousands.
Jinsi sindano ya kutuliza akili katika siku hizi za mwisho imeyakomesha maungamo ya kitanda cha mauti ya maelfu ya watu.
Shoot the needle in him.
Mdunge sindano, mtie ganzi.
Numb him. He's trying to speak.
Anajaribu kunena.
What is it?
Ni kitu gani?
His soul has caught up with him here.
Nafsi yake imemfikia hapa.
That soul and spirit is this thing here that the intellectual is to It's only in the mind.
Nafsi hiyo na roho ni kitu hiki hapa ambacho mwenye akili anajaribu kukishinda. Kiko tu akilini.
The intellectual, what you live by, is going to perish.
Mambo ya kiakili yale uliyoishia yataangamia, lakini nafsi hiyo uliyoihuzunisha kwa mambo yako ya kiakili itakurudia kote katika umilele.
But that soul that you grieve from your intellectual is going to haunt you to eternity. Amen.
Amina.
Don't you listen to an uncertain sound.
Usisikilize sauti isiyojulikana.
You believe the gospel in its fullness.
Amini Injili katika utimilifu wake. Naam Bwana.
Yes, sir.
Lo, wasema, nilienda kanisani, nilifanya yaliyo mema, nilitoa zaka zangu.
Oh, say, I went to church. I did what was right. I paid my tithes. Those things are all right.
Mambo hayo ni sawa, lakini hayo ni mambo ya akilini.
But that's intellectual.
Basi angalieni, wakati wanapojaribu kunyamazisha kwa sindano hiyo ya kutuliza akili mikononi mwao, kuwatia ganzi ili wasijue lolote, na wanajaribu kuzungumza, nafsi yao imewafikia.
And look, when they're trying to stifle that hypo needle in their arm, that'll be numbed off so they don't know nothing. While they're trying to speak, their soul is caught up with them. They realize that their reasoning, their mind is perishing with their brain.
Wanatambua kwamba hoja zao, nia zao zinaangamia pamoja na ubongo wao, ati zinaangamia pamoja na ubongo wao, nia.
Perishing with the brain, the mind. Yes, sir. Yes, sir.
Naam Bwana, naam Bwana, nia yako itaangamia pamoja na kifo chako.
Your mind will perish with your death. I'll prove it to you. The lie detector don't take your mind, it takes your soul.
Nitawathibitishia. Kigundua uongo hakipimi nia yako, kinapima nafsi yako.
The vibration of your nerves don't run on your mind, it runs on your soul.
Mtetemo wa mishipa yako haipitii kwenye nia yako, inapitia nafsini mwako.
Amen.
Amina. Kwa hivyo akili zako zitakufa wakati ubongo wako unapokoma kufanya kazi, wakati damu inapokosa kupitia ubongoni mwako, nayo mishipa inakoma, basi nia yako inaondoka, nayo nafsi yako inakufikia.
So your intellectual die when your brain ceases to function. When the blood fails to go through the brain and the nerves cease, then your mind goes away and your soul catches up with you. And when this woman's soul catches up with her, and she says, "My God, I'm lost."
Basi wakati nafsi ya mwanamke huyu inapomfikia, naye anasema, Mungu wangu, nimepotea. Na wanafikiri ni lo, ni mpagao.
And they think it's, oh, it's a delirious. They shoot a hypo in the needle to her, and she begins to numb off.
Wanamdunga sindano ya kutuliza akili, sindano kwake, naye anaanza kufa ganzi.
Can't speak no more.
Hawezi kuongea tena, anajaribu, anajigaragaza, ana maumivu makali.
She's trying. She's all over. She's in agony. And the doctor says, "Shoot her another one.
Naye daktari anasema, mdunge nyingine, kumtia ganzi mpaka malaika wa mauti atakapoiondoa ghafla roho yake kutoka kwake.
Deaden her until the death angel takes her spirit from her." But that hypo needle might deaden the flesh.
Lakini sindano hiyo inaweza kuutia mwili wake ganzi, inaweza kutia ganzi nia yake, lakini hiyo haiwezi kuitia ganzi nafsi hiyo inayojua kwamba ilitenda dhambi mbele za Mungu.
It might deaden the mind. But that can't deaden that soul that knows it's sinned before God. It'll haunt her through ceaseless ages and through eternity.
Itamsumbua katika nyakati zisizo na kikomo na katika umilele.
That soul will still haunt and haunt and haunt as the ages roll on.
Nafsi hiyo bado itasumbua tena na tena na tena kadri nyakati zinavyoendelea.
You came from where? You go to where?
Ulitoka wapi? Unaenda wapi?
You came out of eternity.
Ulitoka katika umilele, ukaingia kwenye sehemu ndogo inayoitwa wakati.
You stepped into a little space called time. You go out of time into eternity.
Unatoka kwenye wakati na kuingia katika umilele.
And what you are in your soul as you go out, the same you will be.
Basi vile ulivyo nafsini mwako unapotoka, ndivyo utakavyokuwa.
Oh my.
Lo, jamani!
All right.
Vema, hiyo ni bora kidogo sasa.
That little better now, I'm getting just a little loud with
Ninapata tu Ninaona inatoa sauti kubwa kidogo kwake. Vema, wakati nini? Naamini ana nini? Ni kwa ndugu Neville. Kidogo ninahubiri kwa nguvu.
All right.
Vema, kuingia katika umilele. Haya basi.
Some pastor will come up to the woman. Say,
Mchungaji fulani atamjia huyo mwanamke aseme, vema, dada yetu mpendwa alikuwa mshiriki mwaminifu sana katika kanisa letu. Alikuja kila siku ya Sabato. Aliwasaidia maskini, aliwasaidia wahitaji, alifanya mambo haya yote. Leo yuko utukufuni.
But if the truth is
Lakini laiti ukweli ungejulikana huko mahali pa mateso panapoitwa kuzimu, nafsi hiyo iliyojitenga naye hapa duniani, ambapo alisikiliza sauti isiyojulikana, naye akaenda zake katika umilele bila ya kumjua Mungu, bila kumjua Kristo kama kuzaliwa upya. Aliliamini moyoni mwake, aliliamini niani mwake, alifikiri alikuwa sahihi, lakini alikuwa makosani. Ni nafsi yako inayofanya hivyo. Ee Mungu, uturehemu.
Listen to the certain sound. The gospel
Sikiliza sauti iliyo dhahiri. Injili haina sauti isiyojulikana. Paulo alisema, parapanda ikilia, askari akisikia tarumbeta ikilia.
There's many veterans here.
Kuna askari wengi wastaafu hapa asubuhi ya leo. Wanajua maana ya kurudi nyuma, wanajua maana ya ishara hizi mbalimbali za sauti ya tarumbeta hii. Na ikiwa tarumbeta hii haitoi sauti inayojulikana, ni kelele tupu tu. Je, askari atajuaje kujiandaa? Kanisa moja likisema fanyeni hivi, kanisa lingine linasema fanyeni vile, na kanisa moja linasema fanyeni hivi, lingine linasema fanyeni hivyo. Mkristo anawezaje kujua la kufanya? Moja linasema jambo moja na moja lingine. Lakini nakuambia ndugu yangu mpendwa, nitakuambia mahali pasipo na sauti isiyojulikana. Hapo ni katika Biblia, neno la milele la Mungu ni Injili.
And the gospel is the power and demonstration of
Na Injili ni nguvu na dhihirisho la Roho Mtakatifu ikiwekwa katika matendo. Naam, sauti isiyojulikana. Yesu akiwa amesimama duniani, anajua mahali aliposimama. Alijua yeye alikuwa ni nani. Akasema, ninao uweza wa kutoa uhai wangu, ninao uweza wa kuutoa tena. Hakuna mashaka kuhusu hilo. Ninao. Haleluya! Sasa ninao uweza wa kuutoa, ninao uweza wa kuutoa. Naam Bwana, hakuna anayenizuia mimi. Mwanamume au mwanamke yeyote aliyezaliwa kwa Roho wa Mungu anajua mahali wanaposimama bila kujali kinachotukia au ni wangapi wanasema ndiyo au la. Wanajua wanaposimama. Hakuna sauti isiyojulikana. Haleluya! Lo, jamani, mwanamume aliye nayo, mwanamke aliye nayo, lo, ni mtu aliyebarikiwa jinsi gani!
The man who possesses
Si ajabu Daudi alisema walikuwa na heri mtu aliyebarikiwa.
Lay up on the operating table and try to cut the blessing out of
Laze juu ya meza ya upasuaji na uchukue, ujaribu kukata hiyo baraka kutoka kwake. Huwezi kuipata. Ni nguvu zilizofichwa, ni kitu kilichofichwa. Lo, lakini kipo. Kila mwanamume na mwanamke waliopata kuwa nayo walijua wameipata. Hakuna mashaka juu yake. Kila mtu aliyezaliwa kwa Roho wa Mungu anajua alipopita mautini kuingia uzimani.
Knows the place, the hour, the minute.
Anajua mahali, saa, dakika. Kifo kilipobadilika kikawa uzima. Wakati kutokuamini kwa Biblia kulipobadilika kukawa ni kuamini kila neno lake. Wakati mambo ya majivuno, kiburi yalipopita kwa Wakristo wanyenyekevu, wanajua wakati mauti yalipopita yakawa uzima. Amina. Kila mwanaume aliyekuwa nao alikuwa na kitu tofauti. Ulimwengu ulilijua hilo. Kila mwanamke alikuwa nao alikuwa na kitu tofauti, na ulimwengu ulijua hilo. Ulimwengu unaweza kuuona. Matendo yako yanathibitisha kile ulicho. Unaweza kusema unao, lakini matendo yako yanazungumza kwa sauti kubwa sana hivi kwamba hawawezi kusikia sauti yako. Maisha yako yananena kile ulicho. Samsoni yeye alikuwa mtu aliyepagawa nayo. Sasa watu wengi wanajaribu kumfanya Samsoni kuwa mwenye mabega makubwa mno na mtu mkubwa mno aliyetoka nje na kuyanyanyua malango ya mji na kuondoka.
That's not
Hilo si fumbo kubwa kwangu kuona mwanamume akifanya hivyo mwenye mabega makubwa namna hiyo. Samsoni hakuwa mtu mkubwa. Maandiko yote yanamtangaza kuwa ni maskini kijitu kidogo, naye alibarikiwa.
And he was blessed. Why he was born that way.
Kwa nini? Alizaliwa hivyo.
That's the way you get blessed.
Hivyo ndivyo unavyobarikiwa, ni wakati unapozaliwa hivyo, si wakati kasisi fulani anapokubariki au mhubiri fulani anapokubatiza, lakini wakati Mungu kwa Roho Mtakatifu anapotoa uzao mpya Basi unazaliwa mtoto wa Mungu. Samsoni aliiacha ndani yake, na haikuwa ni Samsoni, ilikuwa ni nguvu zilizofichwa ndani yake. Sio neno la kichawi, sio kuusugulia mguu wa sungura nyuma ya sikio lako, kutemea mate kiatu cha farasi na kukitupa huko. Huko kunafanya uchawi. Hilo silo linalomfanya mtu aishi maisha tofauti, si zaidi ya kujiunga na kanisa ama kuandika jina lako kwenye kitabu ama kubatizwa. Kinachomfanya mtu ni wakati Mungu kwa kuzaliwa anapompa nguvu zilizofichwa
And blesses him by the Holy
na kumbariki kwa Roho Mtakatifu maishani mwake, ndicho kinachomfanya jinsi alivyo. Samsoni alipotoka nje kule, simba alimjia. Lo jamani, simba alikuwa anataka kumshambulia. Kibete kidogo chenye nywele za kipilipili namna hiyo, maskini vishungi saba vya kidondoa dume vikining'inia kutoka mabegani mwake. Naye alikuwa mnyonge, alikuwa mbilikimo, alikuwa kibushuti kama vile kila mtu alivyo asiye na Mungu. Naam, lakini kwa ghafla simba alipojitayarisha kumshambulia, zile nguvu zilizofichwa zikatokea. Roho Mtakatifu akaja juu yake, naye akamnyakua huyo simba na kumuua kana kwamba alikuwa ni mwanakondoo.
That's where it is.
Hapo ndipo ilipo. Mkristo hajibu kwa kupigana. Mkristo habishani juu yake. Mkristo hutulia kimya.
And that hidden power, the blessing of the Holy Ghost goes to work.
Nazo nguvu hizo zilizofichwa, baraka za Roho Mtakatifu zinaanza kumtendea kazi, zinajitokeza. Haleluya! Hiyo
David had it. When he danced
Daudi alikuwa nazo. Alipocheza mbele ya sanduku la Bwana alikuwa nazo. Alijua alichokuwa akizungumzia. Kwa hiyo, hiyo ndiyo sababu hakumwogopa Goliathi.
It was the rock
Jiwe alilokuwa nalo Daudi kwenye kombeo silo lililomuua Goliathi.
sling that he had.
Kombeo alilokuwa nalo mkononi silo lililomuua Goliathi. Mawe aliyokuwa nayo mfukoni siyo yaliyofanya hivyo. Ilikuwa ni nguvu zilizofichwa, ile baraka ya Mungu.
When David let loose what he had,
Daudi alipoachilia kile alichokuwa nacho, Mungu alikitwaa na kukibariki kwa nguvu zilizofichwa. Kwa hiyo haikuwa Daudi, haikuwa ni lile jiwe, haikuwa ni lile kombeo.
it was that blessing that was on David.
Ilikuwa ni baraka ile iliyokuwa juu ya Daudi iliyomuua adui wa Daudi. Amina. Watoto wa Kiebrania walikuwa nazo, walikuwa na ujasiri. Walisema, Mungu wetu anaweza kutukomboa kutoka kwenye tanuru ya moto, lakini kamwe hatutaisujudu. Hakukuwa na mashaka yoyote kwa hilo. Hakuna sauti isiyojulikana.
Was no uncertain sound to David.
Hakukuwako na sauti isiyojulikana kwa Daudi aliposema, je, mnataka kuniambia ya kwamba mtaacha Mfilisti yule asiyetahiriwa kusimama pale na kuyatukana majeshi ya Mungu aliye hai? Kasema, nitapigana naye mimi mwenyewe.
Amen.
Amina. Hakuna mashaka. Daudi alijua mahali aliposimama. Mungu alisema, Daudi, nilikutoa katika zizi la kondoo ulipokuwa si kitu ila mvulana wa kondoo, nami nikalikuza jina lako kati ya wanadamu kama watu mashuhuri wa ulimwenguni. Nathanieli akamtazama akasema, fanya yote yaliyo moyoni mwako, kwa maana Mungu yu pamoja nawe.
No uncertainty. They knew God.
Hakuna mashaka, walimjua Mungu, walikuwa na ujuzi. Hakuna sauti isiyojulikana juu yake.
David said, "I'll
Daudi akasema, nitakwenda kupigana naye na leo hii nitakikata kichwa chake. Hakuna mashaka, si Daudi, ilikuwa ni Mungu ndani yake, ilikuwa ni zile nguvu zilizofichwa.
Not a bit of uncertainty.
Hakuna shaka hata kidogo, yote ni hakika, hakuna shaka. Wale wana wa Kiebrania walisema, hatutaisujudia miungu yako, hatutaziabudu maskini dini zako baridi. Mungu anaweza kutukomboa, lakini asipotukomboa tuko tayari kufa ndani ya ile tanuru ya moto. Nanyi mnajua lililotukia walipoliamini neno la Mungu na kuingia kwenye hiyo tanuru ya moto, nguvu hizo zilizofichwa zilitokea. Amina, zikawazingira pande zote, nao wakawa na ushirika. Mmoja kama mwana wa Mungu akasimama miongoni mwao akipeperushia mbali upepo wenye joto na kufanya ushirika katikati ya shida kuu sana waliopata kupitia.
And every man or woman's born to the Spirit of God. When
Na kila mwanamume au mwanamke aliyezaliwa kwa Roho wa Mungu, saa itakapofika, fanya uamuzi wako na umtetee Mungu bila mashaka yoyote. Katikati ya shida utakuwa na ushirika, hakuna mashaka.
They throw Daniel in the lion's den. No one
Walimtupa Danieli katika tundu la simba, hakuna mashaka.
power.
Akasimama pale, alikuwa na nguvu zilizofichwa, sio mguu wa sungura mfukoni mwake, sio hirizi ya kuvaa shingoni mwake. Wananichefua tumbo kwa misalaba hiyo yote na hirizi na kila kitu. Waprotestanti na Wakatoliki wote huvaa. Hakuna nguvu ndani yao. Ni sawa kuwa nayo, Bali kuiabudu jinsi mnavyoiabudu, mnaining'iniza kwenye magari yenu na kufikiri itawalinda na ajali ya barabarani, haitafaa kitu. Mkono wa Mungu ndio pekee unaoweza kufanya hivyo. Amina.
The brass serpent was all right.
Ile nyoka ya shaba ilikuwa sawa, hakukuwa na hukumu katika hiyo nyoka ya shaba. Lakini walipoanza kumwondokea Mungu na kumwabudu nyoka, nabii aliiangamiza. Amina. Haya basi, Danieli aliingia bila mashaka yoyote. Mungu ana uwezo wa kunikomboa kutoka kwa simba hao, lakini wakamtupa katika tanuru ya moto. Nami naamini wakati hao simba walipoanza kumwendea kule, wakamwangalia, hiyo hapo duara ya moto imemzunguka Danieli. Mnyama yeyote anaogopa moto, mnajua hilo. Simba hao wakarudi nyuma. Ilikuwa ni nini? Zile nguvu zilizofichwa zilizokuwa moyoni mwa Danieli zilitoka na kumvika kila mahali.
It was that hidden
Ilikuwa ni zile nguvu zilizofichwa, baraka ile ya Mungu iliyokuwa juu ya maisha ya nabii huyo, ambayo ilimfunika kwa moto uwakao.
Like down at Dothan that
Kama kule chini Dothani siku ile, Gehazi alipotazama na kuona kile kilichokuwa kimemzunguka Eliya, malaika wa moto, magari ya moto.
There that hidden power.
Huko nguvu hizo zilizofichwa zilikuwa karibu na Danieli.
Peter and John.
Petro na Yohana walipopita katika lango liitwalo Zuri, Bwana alizungumza nao juu ya kiwete aliyekuwa amelala pale. Hakukuwako na mashaka,
They didn't have any education. They didn't have any even belong to
hawakuwa na elimu yoyote, hawakuwa hata wafuasi wa kanisa, hawakuwa wa madhehebu, lakini hakukuwako na mashaka juu ya ujuzi wao. Walikuwa na uhakika.
They didn't have money. They didn't have membership. They didn't have
Hawakuwa na pesa, hawakuwa na uwanachama, hawakuwa na elimu. Lakini Petro akasema, nilicho nacho nakupa, katika jina la Yesu Kristo, simama na uende. Walikuwa na nguvu zilizofichwa, walivaa kama watu wengine, walitembea mtaani, walikula kama watu wengine, lakini walikuwa na baraka ndani yao ambayo iliwapa uhakika wa kujua mahali walipokuwa wamesimama. Kasema, sina elimu yoyote, mimi si mfuasi wa kanisa lolote, sijui theolojia yoyote, sina pesa zozote, kitu pekee nilicho nacho nitakupa wewe kama utakikubali. Akasema, ni nini? Alisema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Hakuna mashaka. Sio simama na ujaribu uone kama unaweza kuusogeza mguu wako. Sio simama ujaribu uone kama utapata nafuu, lakini katika jina la Yesu Kristo simama uende sasa. Haya basi, sauti isiyojulikana ni ikitoa sauti isiyojulikana itakuwaje?
The uncertain sound is against the
Lo jamani! Stefano alikuwa na kiasi kikubwa sana cha hizo baraka ndani yake. Kasema walipokuwa wakimpiga Stefano kwa mawe, lo jamani, alikuwa na kiasi kikubwa cha baraka hizo ndani yake, kiasi kikubwa cha hizo nguvu zilizofichwa, mpaka Stefano akawa ni mtu mwingine. Akatazama juu na kumwona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu, na kamwe hata hakuhisi bonge lililompiga kichwani. Mbona ninaweza kumwona Stefano pale akapiga magoti, adui zake wakimtemea mate na chochote kile na kumpiga kwa mabonge. Alisimama na kuangalia mbinguni, naye akasema, Baba, usiwahesabie dhambi hii, na wasamehe Baba. Baraka nyingi sana ndani yake. Ilikuwaje? Nawaambia, ndipo mbingu zikafunguka. Maskini huyo roho aliyekuwa juu yake alifungua njia kupitia mawinguni, kupitia kwenye nyota, kupitia ukungu, mpaka akamwona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka.
Brother, I'd rather have it.
Ndugu, ni afadhali niwe nayo kuliko elimu yote, pesa zote mnazoweza kulundika mbele yangu. Elimu yangu yote nitaiacha hapa. Theolojia yangu yote ya kiakili nitaiacha hapa. Utajiri wangu wote nitauacha hapa.
But the hidden power, that
Lakini zile nguvu zilizofichwa, kitu kile kilichofanya uhakika wa Injili, kitakuchukua mpaka mbinguni na kukupitisha katika mabonde ya uvuli wa mauti. Amina. Alijua alichokuwa akizungumzia. Kasema, naona mbingu zimefunguka. Alikuwa na baraka, alikuwa na nguvu zilizofichwa, wala hakuhisi mabonge yoyote baada ya hapo. Walikuwa wakimpiga mawe kichwani, kumpiga upande mmoja mwingine. Lakini Stefano alikuwa kama mtoto mchanga amelazwa mikononi mwa mama yake na mwa Mungu, naye akampembeza alale kifuani mwake.
The Bible didn't say Stephen died.
Biblia haikusema Stefano alikufa. Biblia ilisema Stefano akalala. Mungu aturehemu. Ndugu, hiyo ndiyo ninayotaka mwishoni mwa safari. Akamweka kifuani mwa Mungu na kumpembeza akalala, akasema, Ona mwanangu, ninakokupeleka.
He had a blessing. He had hidden power.
Alikuwa na baraka, alikuwa na nguvu zilizofichwa, sio mguu wa sungura, si hirizi mfukoni mwake, lakini kitu fulani nafsini mwake ambacho kilimbadilisha na kumfanya mtu tofauti. Paulo alisema, maisha ninayoishi sasa ilionyesha aliishi mengine tofauti wakati mmoja. Si mimi bali Kristo aishie ndani yangu, alisema. Naam.
John the Revelator, he had a certain sound.
Yohana Mfunuzi alikuwa na sauti fulani kwa sauti yake. Alimpenda Bwana, alilala kifuani mwake, alikuwa na ushirika pamoja na Yesu. Aliishi karibu miaka 100. Alifanya miujiza na ishara na kuona maono. Basi walipofanya hivyo, walisema yeye ni mchawi. Kwa hiyo wakamchukua na kumchemsha saa 24 katika sufuria kubwa ya grisi. Mnajua nini? Nguvu hizo zilizofichwa zikatokea. Nguvu zile zilizofichwa zilizokuwa moyoni mwake zilimfunika pande zote.
And when they looked at the pot of grease,
Na walipoangalia kwenye kile chungu cha grisi, baraka hiyo ilikuwa juu ya Yohana. Nao wakamtoa kwenye grisi pasipo hata na harufu ya grisi juu yake. Nao wakasema, yeye ni mchawi, yeye ni mpiga ramli, yeye ni Beelzebuli.
Every man and woman
Kila mwanamume au mwanamke ambaye amewahi kujaribu kumwishia Mungu anashutumiwa kwa mambo maovu. Yeye ni mchawi, aliiroga grisi. Alikuwa na nguvu nyingi sana za Mungu ndani yake, nyingi sana, si uchawi. Lakini ilikuwa ni nini? Nguvu za Mungu zilizofichwa zilizokuwa ndani yake.
that was in him.
Alionekana kama mwanadamu, alikula kama mwanadamu, alilala kama mwanadamu, alilia kama mwanadamu. Alikuwa mwanadamu, lakini Mungu alikuwa ndani ya mtu wake. Baraka zilikuwa ndani ya huyo mtu. Heri mtu, alisema Daudi, hakuna mashaka kwake. Mtu huyo anajua anachozungumzia. Sijali ulimwengu unasema nini, kile unachosema juu yake, kujaribu kumkasirisha sana, hata kasirika. Sijali ni kiasi gani unamsengenya, hata alizingatia. Ataendelea, maana ana baraka humu ndani, atakuombea. Hiyo ni kweli. Unaweza kufanya chochote duniani, yeye hajali hata kidogo. Hata wasengenya majirani zake na kwenda huku na huko na kuchochea matata. Atakuwa mpatanishi, atafanya kila awezalo, kwa maana yeye ni mtoto wa Mungu. Heri mtu huyo. Naam.
When the Pentecostal people
Wakati wa Pentekoste walipopanda kwenda Pentekoste, walikuwa ni watu tu wakati walipopanda kule, lakini kwa ghafla wakiwa pale juu waliogopa. Walikuwa wamefunga madirisha, milango imefungwa. Waliogopa mateso. Walikuwa washiriki wazuri wa kanisa kufikia wakati huo. Walikuwa wamebatizwa kwa maji hadi wakati huo, ila hawakuwa na nguvu hizo zilizofichwa. Hawakuwa na uhakika huo. Mmoja wao akasema, ikiwa ndiwe, acha niweke mikono yangu ubavuni mwako, acha niweke vidole vyangu kwenye alama za misumari mkononi mwako. Mwingine akawaambia wale wanawake, lo, ni ujinga, hamkuona chochote.
But when they climbed them steps,
Lakini walipopanda hizo ngazi na kupanda gorofani, mara sauti ikaja kutoka mbinguni, nazo nguvu zilizofichwa zikashuka, zikaingia ndani yao.
Afterwards they were out
Baadaye walikuwa huko nje mtaani kishangilia, wakishangilia na kumsifu Mungu, wakiihubiri Injili, wakimtukuza Mungu. Walikuwa na nguvu zilizofichwa, walikuwa na nguvu ambazo ulimwengu haukujua lolote kuzihusu. Sasa ni vile vile sauti isiyojulikana. Usiamini sauti isiyojulikana. Injili haina sauti isiyojulikana. Wasema, ndugu Branham, ninaamini kanisa langu linahubiri Injili. Vema.
Jesus said, I'm going to give you a certain thing to believe.
Yesu alisema, sasa nitawapa jambo fulani la kuamini. Akasema, enendeni ulimwenguni mwote sasa mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na amina. Lo, najisikia vizuri.
And is the conjunction. Don't stop here, preach the gospel. And
Na ni kiunganishi. Usisimame hapa kuhubiri Injili. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
No uncertain sound.
Hakuna sauti isiyojulikana, ni Injili. Amina.
They cast out devils.
Wanatoa pepo.
In my
Kwa jina langu watatoa pepo.
That's no
Hiyo si sauti isiyojulikana. Injili ilisema hiyo ndiyo sauti iliyo kwenye kengele.
Glory. Hallelujah.
Utukufu, haleluya!
Tone of the bell.
Lo, jamani, hiyo ndiyo sauti ya kengele wanapotoa pepo. Watasema kwa lugha mpya. Simaanishi sauti isiyojulikana. Sasa wanazungumza kwa ujuzi, kwa ufunuo. Walikuwa na karama halisi ya kunena kwa lugha. Kuna kitu kinachotendeka wanapofanya hivyo. Hiyo siyo sauti isiyojulikana. Hiyo si sauti ya kutoamini hata kidogo.
If it's a lot of carrying on, like we See a lot of times, that's unbelief.
Ikiwa ni kupiga makelele sana kama tunavyoona mara nyingi, huko ni kutokuamini.
But when you speak with words, with interpretation, revelation, hallelujah, that's the gospel bell toll.
Lakini unaponena kwa maneno, kwa tafsiri, kwa ufunuo, haleluya, hiyo ni sauti ya kengele ya Injili, sio sauti isiyojulikana.
It's no uncertain sound. If they lay their hands on the sick, they shall recover.
Wakiweka mikono yao juu ya wagonjwa watapata afya.
That's no uncertain sound.
Hiyo si sauti isiyojulikana.
You dear people belong to Church of Christ back there.
Enyi watu wapendwa mlio wa Church of Christ huko nyuma, mnasema hilo ni la Ibilisi.
Say that's of the devil. It is.
Kweli?
Then the Bible's of the devil.
Basi Biblia ni ya Ibilisi.
See?
Mnaona?
The Bible said they'll lay hands on the sick, they shall recover.
Biblia ilisema wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya.
I'll be with you, even in you, to the end of the world.
Nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu hata ukamilifu wa dahari. Si sauti isiyojulikana.
No uncertain sound. Be careful you hear a lot of church theology, it's uncertain sound, it's unholy the Bible.
Iweni waangalifu, mumesikia theolojia nyingi za kanisa. Ni sauti zisizojulikana, haiendani na Biblia. Paulo alisema ikiwa baragumu haitoi sauti inayojulikana, tunawezaje kujua ni nani atakayejiandaa kwa vita?
Paul said, if the trumpet don't give a certain sound, how can we know who's prepared for battle? Yes, sir.
Naam Bwana.
Oh, my.
Lo, jamani. Yesu alisema, mambo haya niyafanyayo ninyi nanyi mtayafanya, hata makubwa zaidi, kwa maana mimi naenda kwa Baba yangu.
Jesus said, these things that I do shall you do also. Even greater, for I go to my Father.
Hakuna sauti isiyojulikana hata kidogo.
Not a thing.
Petro alisema kwenye siku ya Pentekoste katika Matendo 2:38, tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Peter said on the day of Pentecost, Acts 2:38, repent, every one of you, and be baptized Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. That's no uncertain sound.
Hiyo si sauti isiyojulikana.
There wasn't a place in the Bible anywhere from Genesis to Revelation where God ever sprinkled a person.
Hapakuwapo na mahali katika Biblia popote pale kutoka Mwanzo hadi Ufunuo ambapo Mungu alipata kumnyunyizia mtu.
That's an uncertain sound.
Hiyo ni sauti isiyojulikana.
There never was a place where anybody was baptized any other way than in the name of Jesus Christ.
Hapakuwapo na mahali ambapo mtu yeyote alibatizwa kwa njia nyingine yoyote isipokuwa katika jina la Yesu Kristo.
Anything contrary is an uncertain sound.
Kitu chochote kinyume ni sauti isiyojulikana.
Read the Bible.
Soma Biblia.
That's what the gospel's made out of.
Hivyo ndivyo Injili imefanyizwa.
This is the seed. The seed will bear its fruit.
Hii ndiyo mbegu. Mbegu itazaa tunda lake.
Kind of warm, but it's good.
Kidogo kuna joto, sivyo? Lakini ni nzuri. Aina ya moto tunaohitaji ni Roho Mtakatifu pamoja na moto, kuchoma tamaa za mwili na ukanisa kutoka kwetu, kuturudisha kwa wana na binti za Mungu, ambapo theolojia hii ya kiakili na yale mnayojifunza katika seminari huku nje na kadhalika yatapita, naye Mungu anaweza kuingia moyoni mwako.
The kind of fire we need is Holy Ghost and to burn carnal and the church entity out of us. Get us back to sons and daughters of God, where this mental theology and what you learn in the seminary out here and so forth will pass away, and God can get into your heart. That's what counts.
Hilo ndilo muhimu. Sio kama utasema salamu Maria, ama sio kama utashuka na kuikariri kanuni ya imani ya mitume kwenye kanisa la Kiprotestanti.
Not if you say a Hail Mary or not if you'll go down and say the Apostles' Creed in the Protestant Church. That has nothing to do with it.
Hilo halina uhusiano wowote nalo hata kidogo.
Not a thing. Jesus said, except a man be born again, he'll in no wise enter the kingdom.
Yesu alisema mtu asipozaliwa mara ya pili hataingia katika ufalme.
Amen.
Amina.
No uncertain sound.
Si sauti isiyojulikana hata kidogo.
Not a bit. When Elijah went up there, look, let me show you something.
Wakati Eliya alipopanda kule, tazama, hebu niwaonyeshe jambo fulani.
When Elijah was watching Elisha, he goes up and watches him.
Elisha alipokuwa akimwangalia Eliya anapanda juu na kumwangalia, kasema, unataka nini?
So what do you want? A type of Christ in the church.
Mfano wa Kristo na kanisa.
He said, I want to see something.
Akasema, nataka kuona kitu fulani.
So what do you want?
Kasema, unataka nini?
He said, I want a double portion of your spirit when you leave.
Akasema, nataka sehemu maradufu ya roho yako unapoondoka. Hiyo ilikuwa njaa, hiyo ilikuwa theolojia, hayo yalikuwa ni mambo ya akili.
That was a hunger. That was theology. That was mental.
Alikuwa akiyaonea njaa, nia yake iliyataka, nafsi yake ilikililia.
He was hungry for it. His mind wanted it. His soul cried for it.
Hiyo haimaanishi kuwa alikuwa nacho.
That don't mean he had it.
Eliya akasema, umeomba jambo gumu, lakini ukiniona ninapoondoka, sawa, itakuja kwako.
Elijah said, you got a hard thing. But if you see me when I go away, all right, it'll come to you.
Ndugu, alimtazama nabii huyo kila hatua aliyofanya.
Brother, he watched that prophet every move he made. And when that final call come, and Elijah was summoned up on high to appear in the presence of God, God sent him down a chariot ride.
Ndipo wakati wito huo wa mwisho ulipokuja, naye Eliya akaitwa apae juu, akaonekana mbele za Mungu. Mungu alimteremshia gari limbebe. Utukufu! Lo, jamani!
Sent him down a chariot with horses of chariot, horses of fire, and a chariot of fire.
Akamshushia gari pamoja na farasi wa gari, farasi wa moto na gari la moto.
Said, my beloved servant, step on.
Kasema, mtumishi wangu mpendwa, ingia, imefanywa vema.
It's been well done. Said, all right, Elijah, I see you're watching me.
Kasema, vema Elisha, naona unanitazama.
He pulls off his coat and throws it back.
Anavua koti lake na kulirusha nyuma.
Picked up that same coat, put it on.
Akaokota koti lile lile na kulivaa.
No uncertainty.
Hamna mashaka.
Walked down to the river.
Akateremka mtoni.
Hallelujah.
Haleluya!
He seen what Elisha done.
Alikuwa ameona kile Eliya alichofanya.
He opened it for him to cross that way.
Akamfungulia apate kuvuka huko.
He said, if he's still the same and the Spirit of on me, it'll open again.
Akasema, kama yeye angali ni yeye yule na Roho wake yuko juu yangu, utafunguka tena.
No uncertainty.
Hakuna mashaka.
He whipped that right and said, where is the God of Elijah?
Akalizungusha hilo pande zote na kusema, yuwapi Mungu wa Eliya?
And the sea parted from side to side. And he walked across.
Nayo bahari ikagawanyika huku na huko, naye akavuka. Je, mliona?
You notice? He didn't have to go to the school of prophets to get any education.
Haikumlazimu kwenda kwenye shule ya manabii kupata elimu yoyote.
Glory!
Utukufu!
No education in that boy.
Hamna elimu ndani ya mvulana huyo, naye akatembea. Theolojia ya kiakili ilikuwa imekwisha.
Mental theology was finished. He had it in his soul.
Alikuwa nayo nafsini mwake. Mwangalieni, alifanya kama Eliya alivyofanya.
Watching he done like Elijah done. Jesus said the same cup that I drink, you'll drink.
Yesu alisema, kikombe kile kile ninachokinywea mtakinywea, na ubatizo ule ule ninaobatiziwa mtabatiziwa, na mambo yale yale nifanyayo ninyi nanyi mtayafanya.
And the same baptism that I'm baptized with, you shall be baptized with. And the same things that I do, shall do also. What did he do?
Alifanya nini?
Spoke in tongues. Cast out devils.
Alinena kwa lugha, akatoa pepo, akahubiri Injili, akawaponya wagonjwa.
Preached the gospel. Healed the sick. The same
Jambo lile lile alilofanya sisi tunaweza pia.
At the end of our days.
Na mwishoni mwa siku zetu, kama yeye alivyofufuka katika wafu, vivyo hivyo na sisi tulio ndani yake. Siwezi kumwamsha mvulana wangu asubuhi, anaonekana kana kwamba mchana wake na usiku umebadilishana. Nilisema, Bili, hutawahi kuwa na faida yoyote ukilala hapo namna hiyo. Amka. Ikiwa hutafanya chochote zaidi ya kutoka nje na kusugua meno yako na kwenda nje kwenye kitalu uliangalie gari lako, kisha urudi ndani na kuketi chini usome. Usilale kitandani, sio vema, uvivu.
God have mercy on these lazy-hearted Christians.
Mungu awarehemu Wakristo hawa wenye mioyo yenye uvivu kuwa wasio na faida. Wanajua mengi sana kulihusu na kuwaambia wengine machache sana juu yake. Akasema, baba, siwezi kabisa kuamka mapema. Nikasema, angalia Bili, moja ya siku hizi hutakuwa na baba wa kukushughulikia. Baba atakuwa ameondoka. Moja ya asubuhi hizi utaingia chumbani na kuangalia, labda baba atakuwa amelala hapo, utamtikisa lakini hataamka. Nikasema, ndipo watanishusha chini, maskini kanisa hili la kale kwenye jeneza. Utapita leso yako mkononi mwako ukilia, uangalie chini useme, huyo hapo maskini baba yangu, laiti ningelimsikiliza. Nikasema, lakini kumbuka Bili, siku zote nimekuwa mtu wa kuamka mapema.
Hallelujah. Blessed trumpet sounds,
Haleluya! Baragumu iliyobarikiwa italia, nitatokea katika ule ufufuo wa kwanza. Ninaamini katika kuamka mapema. Haleluya! Siku moja tukufu kwa neema ya Mungu.
I believe this gospel.
Ninaamini injili hii ninayohubiri. Ninaamini ni ukweli mtupu.
Elisha's robe.
Vazi la Elisha halina sauti isiyojulikana. Hakuna sauti isiyojulikana. Mbunge Upshaw, hapakuwepo na sauti isiyojulikana wakati Roho Mtakatifu aliponiambia kule juu, kabla madaktari hata hawajapata amiba. Hakukuwa na sauti isiyojulikana wakati daktari aliposema kwamba nilikuwa nafa, na Mungu aliniponya. Hakukuwa na sauti isiyojulikana. Hakukuwa na sauti isiyojulikana kule Greens Mill usiku ule wakati malaika wa Bwana aliponijia akasema, kwa sababu hii ulizaliwa ulimwenguni.
He said, for
Hakuna sauti isiyojulikana. Nikaenda na kuzungumza na wahubiri fulani kuhusu jambo hilo, wakasema, Bili, ulikuwa na jinamizi, lakini kumekuwa na watu milioni 1 walioletwa kwa Kristo. Hakukuweko na sauti isiyojulikana.
That was the voice of God speaking.
Hiyo ilikuwa ni sauti ya Mungu ikizungumza na maskini hohehahe. Hakuna sauti isiyojulikana. Lo, kamwe siwezi kuhubiri nikiwazia jambo hilo. Nilikuwa nikimwambia mke wangu wakati fulani uliopita, huenda nililisimulia hapa awali. Unajua asili ya familia yangu. Nampenda baba yangu, ametuacha. Alikufa mikononi mwangu akiomba, lakini alikunywa pombe. Familia yangu yote ilikunywa pombe. Walifanya mambo makubwa yanayoumiza. Hata hivyo ni aibu kwa jamii. Ndugu zangu hunywa pombe, sio kwa sababu ninataka wafanye hivyo. Ninawalilia, ninawaombea, chochote kile. Ilikuwa kabla Mungu hajaniita, ningekuwa nimesimama mtaani nikizungumza. Mtu wao kwa sababu ya lile jina wangenini, lo, Branham, wanaondoka. Mtu mwingine anapitia hapo, anamwangalia mtu, anasema mwache. Vema basi, wangeondoka, wasingezungumza nami. Nilimwambia mke wangu hivi majuzi, sasa inanilazimu kuponyoka niende msituni mahali fulani na kujificha, kuwakwepa watu kutoka duniani kote wanaokuja. Ni nini ilileta hayo? Kwa maana nilisoma sana, kwa sababu nilijifunza theolojia, kwa kuwa nina elimu, kwa sababu nilijiunga na kanisa fulani. Hapana, hiyo ingekuwa sauti isiyojulikana.
But something sounded one day.
Lakini kitu fulani kilitoa sauti siku moja chini moyoni mwangu, si akilini mwangu, moyoni mwangu. Mungu akaingia. Imekuwa nzuri tangu wakati huo. Hiyo ni neema ya ajabu.
The other day I was amazed above anything that's happened.
Hivi majuzi nilishangaa zaidi ya chochote ambacho kimetokea kwa muda mrefu. Mimi napenda maumbile sana, mnajua nayapenda. Ninawapenda wanyama, nafikiri tu wao ni waajabu. Nilikuwa nimeketi mlangoni pangu, ndugu Leo na Jean walikuwepo, na ndugu na dada Wood walikuwa kule chini, na maskini Billy Gilmore muuza maziwa alikuwa amesimama pale. Na saa 4 asubuhi kitu fulani kikashuka barabarani kikichechemea, kikiukokota mguu nyuma yake, kikaingia langoni pangu na kupanda vipandio vyangu. Ilikuwa ni maskini oposamu saa 4 mchana. Wao ni vipofu wakati huo wa mchana, wao ni vipofu wote mchana. Wao ni mnyama wa usiku atembeaye usiku, wanawinda na kuwinda kote na kupata riziki yao usiku. Nyote mnajua hilo. Oposamu ni mnyama anayeliwa, naye akaingia langoni. Nikatoka kwenda kumlaki huyo oposamu, nikachukua reki, nikawazia, ajabu, anaweza kuwa ni kipofu.
Ni kitu gani kinachomfanya atende na kuyumbayumba namna hiyo?
What makes him act and reeling like that? I laid the rake over him, and he turned and looked at me and growled.
Nikaweka reki juu yake, naye akageuka na kunitazama akaguna.
I thought there's something strange.
Nikawazia kuna kitu kisicho cha kawaida. Ndipo ikatokea niliangalia chini mfukoni mwake.
I happened to look down in her pocket. A possum's one thing besides the kangaroo.
Oposamu ni kitu kimoja mbali na kangaruu, wapo wawili tu ambao wana mfuko wa kuwabebea watoto wao.
The only two that has a pocket they carry their young in. And in the pocket of the possum, he had 8 or 9 little hairless babies in there.
Na katika mfuko wa oposamu alikuwa na watoto wadogo 8 ama 9 wasio na nywele mle ndani. Naye mbwa alikuwa amemshika labda au gari, akamvunja mguu, mfupa wa bega lake, nzi wa kijani kibichi kote mwilini mwake, funza masikioni na kadhalika.
And a dog had got a hold of her, hit her car, broke her leg, her shoulder bone, green flies all over, maggots in the ears, and so forth. And here she was hopping up like that.
Naye huyu hapa akichechemea namna hiyo.
And she growled because she thought I was reaching for her little ones.
Ndipo akaguna kwa sababu alidhani nilikuwa nikitaka kuwachukua watoto wake.
I said, that possum's got more motherhood about her than a lot of women, especially this woman throwing her baby in the river the other day to get rid of her.
Nikasema, oposamu huyo ana umama mwingi zaidi juu yake kuliko wanawake wengi, hasa mwanamke huyu aliyemtupa mtoto wake mchanga mtoni hivi majuzi kumwondolea mbali.
I said to Jean Leo, sitting back there, I said, come here and I'll teach you a sermon.
Nikawaambia Jean na Leo wanaoketi pale nyuma, nikasema, njooni hapa nami nitawafundisha mahubiri.
I said, look at the morals of this woman. Look at the morals of this lady.
Nikasema, angalieni maadili ya mwanamke huyu, angalieni maadili ya mama huyu.
It's a dumb brute. But she's got more lady about her than 40% of the American women.
Ni mnyama bubu, lakini ana umama mwingi kuliko asilimia 40 ya wanawake wa Marekani.
Right.
Kweli.
I said, she's got just about an hour to live, the looks of her.
Nikasema, ana takriban saa moja tu ya kuishi anavyoonekana, lakini atatumia saa hiyo kupigana apate kuwalinda hao watoto.
But she'll stand an hour fighting to protect them little ones.
Na wanawake hao wanatoka hapa nje na kuzaa watoto na kuwakaba roho na kuwazamisha majini
And these women go out here and have little babies and smother them and drown them and throw them in fire and things.
na kuwatupa motoni na kadhalika.
Worse than dogs.
Wabaya kuliko mbwa, wabaya kuliko wanyama.
Worse than animals. The little lady wouldn't wait.
Maskini huyu mama asingesubiri, hata asingesimama kidogo.
She wouldn't even stop for me. She went straight to my steps and exhausted lay there.
Alikwenda moja kwa moja mlangoni pangu, na huku amechoka sana akalala hapo.
We tried to get her up. She's gone.
Tukajaribu kumwinua, alikuwa amekwisha.
She's still grunting, suffering, tortured in.
Alikuwa bado anaguna akiteseka sana.
Mrs. Wood come up and said, Brother Branham, I believe the humane thing to do is kill the possum.
Bibi Wood akaja na Bwana Wood na hao wengine, kasema, Ndugu Branham, ninaamini jambo la kibinadamu la kufanya ni kumuua huyu oposamu.
Them poor little babies will starve.
Maskini hao watoto wachanga watakufa njaa.
Said, it's the only thing you could do would do it.
Kasema, ndilo jambo pekee unaloweza kufanya, ungelifanya. Mtu mwingine alikuja na kusema, Ndugu Branham, si umuue huyu oposamu?
Someone else come by and said, Brother Branham, won't you kill the possum? Said, kill her, she's dying.
Kasema, muue, yuafa.
Said, she's laying there suffering.
Kasema, amelala pale akiteseka.
Said, take the little ones out, kill them, they're better off, they haven't got a soul.
Akasema, wachukue hao watoto uwaue, wangekuwa afadhali zaidi. Kasema, hawana nafsi, ni mnyama bubu tu, mnyama tu.
It's just a dumb brute, it's an animal.
Kasema, maskini hao watoto wadogo watakufa kwa njaa.
Said, the poor little thing starved to death. The poor mother laying there, little babies nursing that milk from her, you know what condition she was in.
Maskini huyo mama aliyelala hapo, nao hao watoto wachanga wakinyonya hayo maziwa kutoka kwake, nawe unajua hali aliyokuwa nayo.
Said, they'll die.
Kasema watakufa.
I said, it's true, I'm a hunter, but I'm not a killer.
Kasema, nikasema, ni kweli mimi ni mwindaji, lakini mimi si muuaji.
I said, I love to hunt, but I don't kill.
Nikasema, ninapenda kuwinda, lakini siui tu ili kuua.
Just to killing, that's a killer.
Huyo ni muuaji. Hiyo ni kweli.
That's right.
Siui chochote nisichoweza kula au kitu nisichoweza kutumia au kitu cha kuharibu.
I don't kill nothing I can't eat, or something I can't make use of, or something to destroy.
Si kuua kiholela.
Not killing, killing, that's murder.
Huyo ni muuaji. Nisingeweza kufanya hivyo, kamwe nisingeweza kufanya hivyo.
I couldn't do it. I just couldn't do it.
Na nilijua kwa busara, katika milki ya kiakili, kwa njia sahihi ya kuwazia, jambo la kibinadamu lingekuwa kufanya litakuwa ni kumuua huyu oposamu na hao watoto wachanga.
And I know sensibly, in a mental realms, in the right way of thinking, the humane thing would be to do would be kill the possum and them little ones.
Huyo oposamu alikuwa yuafa, hangeweza kurudiwa na fahamu tena, na hao watoto wachanga wangekufa kwa njaa, nao wakinywa maziwa hayo yaliyoganda kutoka kwa mama yao, pengine wangekufa katika dhiki.
The possum was dying, would never gain continence again. And the little ones would starve to death and drinking that old curdled milk from their mother would probably die in misery.
Jambo bora la kufanya ni kuwaondoa katika dhiki yao.
The best thing to do is put them out of their misery. That was the sensible thing.
Hilo lilikuwa ndilo jambo la busara, lakini kitu fulani hapa chini kisingeniruhusu kufanya hivyo.
Something down here wouldn't let me do it.
Umati wa watu ukaanza kuja.
Crowds began to come. I had a call, went out.
Nilipigiwa simu nikaondoka. Usiku huo mimi pamoja na ndugu Wood tulikuwa tukiendesha gari barabarani na dada Wood pamoja na mke wangu, tukishuka kutoka huko juu kuelekea Scottsburg ambako nilikuwa nikijaribu kuipumzisha akili kidogo.
That night, Brother Woods and I were riding out on the road, Sister Woods and my wife, coming down up around towards Scottsburg, where I was trying to get a little mental rest. Brother Wood said, you see that little puppy back on the road?
Ndugu Wood akasema, unamwona maskini yule mtoto wa mbwa huko nyuma barabarani?
Said, it's going to get run over. I pulled my car around, went back. We picked the poor little fellow up.
Kasema atakanyagwa. Nikalizungusha gari langu na kurudi. Tukamchukua maskini jamaa huyo. Alikuwa amejaa viroboto na chawa, nao upele umemla.
He was full of fleas and lice and mange eat him up.
Vema, jambo la busara la kufanya lingekuwa nini?
Well, what would be a sensible thing to do? Kill him. I couldn't do it.
Kumuua. Nisingeweza kufanya hivyo.
I brought the little fellow home, got me some flea powder and sprayed him, got me some things to cure.
Nikamleta maskini jamaa huyo nyumbani, nikajichukulia poda ya viroboto na kumnyunyizia, nikajichukulia dawa ya upele, nikampa chakula kizuri kinachofaa, nikamficha huko juu, nikijaribu kumfanya maskini jamaa huyo apate afya.
Give him a good decent meal. Got him hid away up there trying to get the little feller to get well. Live.
Anataka kuishi. Kuna kitu kuhusu uhai ambacho ni halisi.
There's something about life that's real.
Usiige Ukristo, pata uzima, ishi.
Don't impersonate Christianity. Get life.
Sio lazima ujifanyie vita tu huku useme, vema, mimi ni Mkristo, sistahili kufanya hili,
Live. Don't just have to batter yourself down and say, well, I'm a Christian, I ought to do this, I ought to do that. Live! Amen. There's one who cares for you.
sikupaswa kufanya lile. Ishi. Kuna mmoja anayekujali. Usiku huo saa 4:30 au saa 5, maskini huyo oposamu alikuwa bado amelala bila ufahamu, nzi wa kijani kibichi kila mahali, bega limevunjika, amelala pale akiteseka, akifa.
That night at 10:30, 11 o'clock, that little possum still laying unconscious, green flies all over, shoulder broken out, laying there suffering, dying.
Muda mrefu baadaye Bili akaingia.
Long later, Billy come in there, little possum, laying back there, little ones trying to nurse a little more milk from her.
Huyo hapo, huyo oposamu amelala kule nyuma, hawa watoto wachanga wakijaribu kunyonya maziwa kidogo zaidi kutoka kwake, uhai ukitoka kwa huyo mama.
Life coming from the mother. She's still groaning terribly. She tried to get up, she couldn't do it.
Bado alikuwa anaguna vibaya sana.
She tried to get up, she couldn't do it.
Angejaribu kuamka wala asingeweza.
Angejaribu kuamka wala asingeweza.
I couldn't get that little possum off my mind.
Nisingeweza kumuondosha maskini oposamu huyo akilini mwangu.
I thought, God, I ought to go and get a gun and kill that possum, but I can't do it.
Niliwazia, Mungu, imenipasa kuingia na kuchukua bunduki na kumuua huyo oposamu, lakini siwezi kufanya hivyo.
What's the matter, Lord? I walked up and down the floor.
Kuna nini Bwana? Nikatembea huku na huku sakafuni.
Daylight come.
Kukapambazuka. Maskini yule oposamu amelala pale.
Old possum laying there.
Nikarudi nikawazia, ee Mungu, huyo hapo jua lile kali amelala papo hapo mlangoni pangu.
I went back and thought, oh, God, there stood the hot sun laying right at my steps. Started walking back to the floor.
Nikaanza kurudi nyuma sakafuni.
The blessed Holy Spirit stopped me.
Roho Mtakatifu mbarikiwa akanisimamisha akasema, ulimuita mama, ulimtetea kwamba ni mama halisi,
Said, you called her a lady. You took up for her for being a real mother. And I sent her to your house to be prayed for.
nami nilimtuma nyumbani kwako akaombewe, nawe unamwacha alale hapo kama mwanamke mlangoni pako.
And you're letting her lay there like that woman at your doorstep. I said, God, forgive your stupid servant.
Nikasema, Mungu msamehe mtumishi wako mjinga.
I walked out there and said, God, if you are merciful enough to deal with that dumb animal who has got lady enough about her to raise her babies,
Nikatoka pale na kusema, Mungu, ikiwa una huruma vya kutosha kumshughulikia mnyama bubu ambaye amekuwa mama vya kutosha kuwalea watoto wake, kutuma huyu oposamu mjinga mlangoni pangu apate kuombewa.
to send an ignorant possum to my doorstep to be prayed for. Oh, God, heal the possum in Jesus' name I pray.
Ee Mungu, mponye huyu oposamu. Katika jina la Yesu ninaomba.
The old possum turned over and looked at me, raised up on her feet, picked up her babies and put them in there, and leaped about her head and said, thank you, and took off to the woods rejoicing.
Maskini huyo oposamu akageuka na kunitazama, akasimama kwa miguu yake, akawachukua watoto wake wachanga na kuwaingiza mle ndani, kana kwamba kuinamisha kichwa chake na kusema asante. Naye akaelekea msituni akishangilia.
She knows a lot more than preachers do sometimes.
Anajua mengi zaidi kuliko wahubiri wajuavyo wakati mwingine.
She'll follow the leading of the Holy Spirit.
Atafuata uongozi wa Roho Mtakatifu.
If God can deal with a possum, how much could He deal with a human if you don't?
Ikiwa Mungu anaweza kumshughulikia oposamu, ni kiasi gani angeweza kumshughulikia mwanadamu kama tu angenini?
No uncertain sound about that.
Hakuna sauti isiyojulikana juu ya hilo.
God uses animals to teach service.
Mungu huwatumia wanyama kufundisha huduma. Hakika huwatumia.
Sure does. He used a mule one time to rebuke a backslidden preacher.
Alimtumia nyumbu wakati mmoja kumkemea mhubiri aliyerudi nyuma.
Great Saint Francis of Assisi, who you Catholics people say was a Catholic, but he wasn't.
Mtakatifu Mkuu Francis wa Asisi, ambaye ninyi Wakatoliki mnadai alikuwa Mkatoliki, lakini hakuwa.
He protested the Catholic Church as hard as I do.
Alilipinga kanisa Katoliki vikali kama nifanyavyo mimi, lakini hapakuwapo na kanisa lingine katika siku hizo.
But there was no other church in that day. So they took him and called him a saint.
Kwa hiyo wakamchukua na kumuita mtakatifu.
When he went out on the street to preach the same gospel that I'm preaching now, the birds were chattering in the tree.
Alipotoka akaenda mtaani kuhubiri injili hii hii ninayohubiri sasa, ndege walikuwa wakipiga kelele mitini.
He said, my little sisters, I'm going to preach the same gospel of Jesus Christ.
Akasema, dada zangu wadogo, nitahubiri injili ya Yesu Kristo.
Keep still while I'm preaching, and every bird hushed their mouth.
Tulieni wakati nikihubiri. Na kila ndege akafunga mdomo wake.
This is no uncertain sound. We're living in the presence of the Lord Jesus Christ.
Hii si sauti isiyojulikana. Tunaishi katika uwepo wa Bwana Yesu Kristo.
Blessings is here.
Baraka zake ziko hapa.
God that could lower an airplane down yonder and hold it for to take up a poor ignorant colored woman who didn't know her ABCs to her boy
Mungu ambaye angeweza kufanya ndege itue kule chini na kuizuilia isiondoke kwa ajili ya mwanamke mweusi maskini asiye na elimu ambaye hakujua abache zake kumponya mvulana wake mwenye ugonjwa wa zinaa.
with a venereal disease. You know the story.
Mnaijua hiyo hadithi.
God that could speak to an ignorant possum when there's preachers in this city that would laugh at my divine healing.
Mungu ambaye angeweza kunena na oposamu mjinga wakati kuna wahubiri katika mji huu ambao wangeucheka uponyaji wa kiungu, watu ambao wangeinua pua zao na kusema nilikuwa kichaa kwa sababu niliufundisha.
People that turn up their nose and say I was crazy because I taught it. And God dealing with an ignorant possum
Naye Mungu akishughulika na oposamu mjinga kwa sababu alikuwa mama, kwa sababu aliwapenda watoto wake, kwa sababu alikuwa tayari kufa kwa ajili yao.
because she was a lady, because she loved her children, because she was ready to die for them. The same God.
Mungu yeye yule.
We're sent here on this earth for different things.
Tumetumwa hapa duniani kwa ajili ya mambo tofauti.
Some are sent to preach the gospel.
Wengine wametumwa kuhubiri Injili, wengine wametumwa kutabiri, wengine wametumwa kuomba maombi ya imani, wengine wana karama za uponyaji.
Some are sent to prophesy. Some are sent to pray a prayer of faith. Some have gifts of healing. And the same God that spoke down in our room that night, or down here on the driving in that vision,
Naye Mungu yeye yule aliyenena kule chumbani mwetu usiku ule, ama hapa chini kwenye nikiendesha gari katika ono lile, na kuniambia ndugu Bosworth alikuwa amelala kule karibu na kufa huko Afrika Kusini.
told me Brother Bosworth was laying there at the point of death in South Africa. And the Holy Ghost beat the telegram here 24 hours. That same God, the same God for respect of loyalty.
Naye Roho Mtakatifu akafika kabla ya telegramu hapa saa 24. Mungu yuyo huyo, Mungu yuyo huyo alikuja kwa heshima ya uaminifu. Ee Mungu, ibariki mioyo yao.
Oh, God, bless their heart. Loyalty.
Uaminifu. Ningetoa tone la mwisho la damu yangu kwa mwanamke aliye mweusi sana au wa manjano sana katika ulimwengu huu, ambaye angetaka kuishi mkweli kwa mumewe.
I want to live true to her
Ningemfia kama vile ningemfia mke wangu mwenyewe.
Lady.
Ninamheshimu kama mama.
What do you think Jesus Christ did?
Unafikiri Yesu Kristo alifanya nini?
Loyalty.
Na kwa nini usiwe mwaminifu kwake na kuacha ubinafsi wako, kutojali kwako?
Can't you sink your church petty things?
Je, huwezi kuliacha kanisa lako, vitu vidogo vidogo, na uje kwake na kuwa mwaminifu?
Come to him and be loyal. That poor ignorant possum and the Holy Spirit and me up there on vacation, not even prayed up.
Maskini oposamu huyo mjinga, naye Roho Mtakatifu, nami huko juu likizoni, hata sikuomba vya kutosha, na maskini mama oposamu huyo aliyelala mlangoni pangu.
That poor little lady possum laid at my doorstep. When the sun was hot, she laid there faithfully.
Wakati jua lilikuwa kali, alilala hapo kwa uaminifu. Usiku ulipofika, macho yake yangefunguka, angeweza kuona, lakini Roho Mtakatifu asingemwacha aende zake.
When the night come, her eyes would close, she could see, but the Holy Ghost wouldn't let her go. She laid there all night.
Alilala hapo usiku kucha, Asingeweza kuamka.
She couldn't get up.
Na halafu asubuhi na mapema, akionyesha alikuwa amelala pale kama saa 24 akingoja zamu yake ya kuombewa, kwa maana alikuwa ni mnyama.
And then in the early morning, showing she been laying there around 24 hours, waiting for her turn to be prayed for, for she was an animal.
Ndipo Roho Mtakatifu aliposema, nenda huko nje ukamwombee.
The Holy Spirit said, go out there and pray for her. God of heaven healed her.
Mungu wa mbinguni akamponya.
She quickly gathered up her little babies in her pocket and looked back at me with the saddest looking eyes I ever seen, as if to say, "Thank you, kind sir."
Haraka akawakusanya watoto wake wadogo mfukoni mwake, kisha akanitazama tena kwa macho ya huzuni sana ambayo nimewahi kuona, kana kwamba kusema, asante Bwana mwema.
And down the road she went.
Naye huyo akaenda zake barabarani.
She passed four other houses closer to the road than mine to turn into the gate.
Alipita nyumba zingine nne zilizo karibu na barabara kuliko yangu apate kuingia langoni. 1, 2, 3, 4, ya tano akaingia JASUS, akashuka langoni.
1, 2, 3, 4. Fifth one to turn in Jesus. Dropped into the gate. She didn't wait out there in the bushes. She didn't wait in the shade. She turned up through the sun to get to the doorstep.
Hakungojea huko vichakani, hakungojea kivulini. Yeye alishika njia kwenye jua kufikia mlangoni pangu, akalala pale kwa subira, bila kunguruma, bila kunung'unika, akingojea zamu yake ya kuombewa.
Laid there patiently, not growling, not murmuring, waiting for her turn to be prayed for. And then when I obeyed the Holy Spirit, God restored the health of the possum.
Ndipo basi nilipomtii Roho Mtakatifu, Mungu akairejesha afya ya huyo oposamu, akawachukua watoto wake na kurudi katika makazi yake.
She picked up her babies and went back into her place of abode.
Hakuna sauti isiyojulikana.
No uncertain sound. God, who numbers the feathers of the bird's wings, knows where every one of them is.
Mungu anayehesabu manyoya katika mbawa za ndege anajua mahali kila mmoja wayo ulipo.
God who numbers the hairs of your head.
Mungu anayezihesabu nywele za kichwa chako.
God who rides on the wings of the morning.
Mungu apandaye juu ya mbawa za asubuhi.
He who created the heavens and earth knows every creature and every being.
Yeye aliyeziumba mbingu na nchi anajua kila kiumbe na kila mtu.
He is God.
Yeye ni Mungu. Hili ni neno lake.
This is His Word.
Mbingu na nchi zitapita, lakini hili halitapita kamwe.
Heavens and earth will pass away, but it never will. Don't be deceived by doctrine of man.
Usidanganywe na mafundisho ya wanadamu. Mwamini Mungu upate kuishi.
Believe God and live. Now we pray.
Na tuombe.
Heavenly Father, in the name of the Lord Jesus, thy beloved Son, no uncertain sound, no uncertainty about this.
Baba wa mbinguni, katika jina la Bwana Yesu mwanao mpendwa, hakuna sauti isiyojulikana, hakuna mashaka kuhusu hili.
He's the Son of God. He's virgin born.
Yeye ni mwana wa Mungu, amezaliwa na bikira.
He came here under the power of God.
Alikuja hapa chini ya nguvu za Mungu.
He came here through the Virgin Mary.
Alikuja hapa kupitia Bikira Mariamu.
He suffered, bled, and died under Pontius Pilate.
Aliteseka, akamwaga damu na kufa chini ya Pontio Pilato.
When they were delivered him up, the Jews crucified him and denied the just one.
Walipoweza walimtoa, Wayahudi wakamsulubisha na kumkana yule mwenye haki. Na imeandikwa, kwa nini mataifa wanafanya ghasia na watu wanawazia ubatili?
And it is written, why do the heathens rage and the people imagine a vain thing? Oh God, truly by stretching forth thy hand to heal, that signs and wonders might be done in the last days to prove that this is the former and latter rain.
Ee Mungu, kwa kweli kwa kuunyosha mkono wako kuponya, ili ishara na maajabu yatendeke katika siku za mwisho, kuthibitisha kwamba hii ni mvua ya masika na ya vuli.
The power of God is here.
Nguvu za Mungu ziko hapa. Mwana aliangaza kwenye siku ya Pentekoste juu ya watu wa mashariki, anaangaza magharibi sasa.
The sun shone in the day of Pentecost on the eastern people. It shines on the western now.
Waliidhihaki na kuifanyia mzaha na kusema ilikuwa imani ya kujibunia na kuwaita wachawi na wapiga ramli na wasioamini na hata kuwaua wakawateketeza kwenye nguzo na kuwatupa katika mafuta.
They mocked and made fun of it and said it was make-believe and called them witches and fortune tellers and unbelievers and even killed and burned them at the stake and thrown them in oil. But thou was with them to deliver them.
Lakini wewe ulikuwa pamoja nao ili kuwaokoa.
Thou art here today.
Wewe uko hapa leo hii, uko hapa kwa ajili ya saa ya kumalizia, hata kwa ajili ya baraka kubwa zaidi, kwa maana mvua ya masika na ya vuli inafaa kuja pamoja.
You're here for the closing hour, for even greater blessings, for the former and latter rains to come together. And now, Father, if there be any uncertainty in any person's experience in this room, I pray, Father, that this hour they'll confine their faith not to their mental way of thinking, not to reasoning after man's doctrine, but to the believing of God's Word to everlasting life.
Na sasa Baba, kama kuna mashaka yoyote katika tukio la mtu yeyote katika chumba hiki, ninaomba Baba, katika saa hii wataielekeza imani yao, si kwa njia ya kuwazia ya kiakili, si kwa hoja za mafundisho ya wanadamu, bali kwa kuliamini neno la Mungu hata uzima wa milele.
These blessings we ask in Jesus' name, thy Son, with our heads bowed.
Baraka hizi tunaomba katika jina la Yesu mwanao. Huku vichwa vyetu vimeinamishwa, sijui kama kuna mtu hapa ndani sasa ungeweza kuinua mkono wako kwa uchaji na kusema, nafanya hivi si kwa mhubiri, bali kwa Mungu.
I wonder if there's a person in here now would reverently raise their hand and say, I do this not to the preacher, but to God. God, change my way of thinking.
Mungu, badilisha njia yangu ya kuwazia.
I've tried to reason how the thing could be.
Nimejaribu kuwazia jinsi mambo haya yangekuwa.
I've tried to reason what my neighbors would say if I was ever born again.
Nilijaribu kutoa hoja vile majirani zangu wangesema ikiwa ningezaliwa mara ya pili, kama Mungu alipata kunibariki kwa namna ambayo ningepaza sauti, kama Mungu angepata kunibariki kwa namna ambayo ningekuwa na tukio ambalo lingenifanya nilie na ningelazimika kuwaacha wenzangu.
If God ever blessed me in such a way that I would shout. If God ever blessed me in such a way that I would have an experience that would make me weep, and I have to leave my associates.
Nimejaribu kutoa hoja zote Mungu, lakini leo sitahoji tena.
I've tried to reason it all out, God, but today I won't reason anymore.
Sasa hivi ninakuinulia wewe mkono wangu Mungu na kusema huu ndio ushuhuda wangu.
I'm right now raising my hand to you, God, and saying, this is my testimony.
Kama utaniondolea hoja na kuijalia nafsi yangu ichukue mahali pake kuliamini neno lako bila kutoa hoja, nitaamini ni sauti ya hakika niliyopewa.
If you'll take reasoning out of me and let my soul take its place to believe your word without reasoning, I'll believe it's a certain sound given to me.
Waweza kuinua mkono wako, mtu yeyote humu jengoni, popote ulipo.
Will you raise your hand? Anybody in the building, wherever you are. God bless you, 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 and you, and you.
Mungu akubariki wewe, wewe na wewe na wewe na wewe.
About 85%.
Takriban asilimia 85 ya jengo hili.
A reasoning. Cast down the reasons. Cast them down.
Ati hoja, tupa chini hoja, zitupe chini.
God don't want you to have reason.
Mungu hataki uwe na hoja.
Reason always tries to find a way out. Faith don't reason.
Hoja siku zote hujaribu kutafuta njia ya kutokea.
Faith just believes.
Imani haina hoja.
Your mind what makes you reason.
Imani huamini tu.
It's a The lie detector proves that.
Nia yako, kinachokufanya utoe hoja, ni muongo. Kigundua uongo kinathibitisha hilo.
God's Bible first proves it.
Biblia ya Mungu kwanza inalithibitisha hilo. Lakini nafsi yako haiwezi kufa, ndugu dada.
But your soul is immortal, brother, sister.
Uwezo wako wa kuhoji utakuacha wakati mauti yatakapokupiga, lakini nafsi yako itakuwa pamoja nawe katika umilele.
Your reasoning power will leave you when death strikes you, but your soul will be with you to eternity.
Hivi hutaliamini neno la Mungu leo na kumkubali?
Won't you believe God's word today and accept Him in a word of prayer?
Katika maombi mafupi, mtu mwingine ungeinua mkono wako useme, nikumbuke sasa ndugu Branham unapoomba, nataka kutupilia mbali hoja.
Someone else would raise your hand and say, remember me now, Brother Branham, while you're praying. I want to cast away reasoning. God bless you, brother.
Mungu akubariki msichana mdogo.
That's another. God bless you, brother. I see you. God bless you, brother. I see you.
Yupo mwingine. Mungu akubariki ndugu na kuona.
God bless you, brother.
Mungu akubariki ndugu na kuona. Mungu akubariki ndugu.
You, somebody else, somebody else.
Wewe naam dada. Mtu mwingine, mtu mwingine inua mkono wako upesi sana.
Raise your hand right quick. Say, God bless you, dear brother. God bless you, brother.
Useme, kumbuka, Mungu akubariki ndugu mpendwa.
Cast away reasoning. God bless you, sister.
Mungu akubariki ndugu.
I see your hand. Say, God bless you, sister.
Tupilia mbali hoja.
I see your hand. Don't reason anymore.
Mungu akubariki dada, ninauona mkono wako.
Just believe. God bless you, sister.
Mungu akubariki dada, ninauona mkono wako. Usitoe hoja tena. Amini tu. Mungu akubariki dada. Mtu mwingine, kabla tu hatujaomba sasa, nitaomba na kumwomba Mungu kwamba atakusaidia.
Someone else, just before we pray, I'm going to pray and ask God that He'll help you. He sees your hand.
Anauona mkono wako.
God bless you, young man.
Mungu akubariki kijana mwanamume, nauona mkono wako.
I see your hand. Someone else. God bless you, brother. I see your hand.
Mtu mwingine, Mungu akubariki ndugu, ninauona mkono wako.
Oh, the blessing is to believing.
Lo, baraka za kuamini, baraka za kutojaribu kulielewa, baraka za kutulia tu juu ya neno la Mungu na kusema ni kweli na kuendelea.
The blessing to not try to figure it out. The blessing is just resting on God's word and say it's true. Go on. It's life. It's life.
Ni uzima, ni uzima, ni maisha halisi.
It's real living. My dear loving old mother-in-law sitting back here, when I was telling her yesterday about it, said,
Maskini mama mkwe wangu mkongwe mpendwa anayeketi nyuma hapa, nilipokuwa nikimwelezea jana kuhusu jambo hilo, alisema, Bili, nilikuwa na saa ya ukutani ambayo nisingeweza kuifanya ifanye kazi.
I had a clock that I couldn't make run. Said, I just couldn't stay without that clock.
Kasema, kamwe nisingeweza kukaa bila hiyo saa, sikuwa na pesa za kujinunulia nyingine.
I didn't have money to buy another one. So I said, I got out and said, God, make that clock run for me, will you?
Hivyo akasema, nilipiga magoti na kusema, Mungu nifanyie saa hiyo ifanye kazi, sivyo?
And she looked up and started running. Just run perfectly.
Akasema alitazama juu, nayo ikaanza kufanya kazi, ikaendelea tu kikamilifu.
Her refrigerator, she said a couple days after that, wouldn't defrost, kept defrosting.
Friji yake, alisema siku chache baadaye, isingeweza iliendelea kuyeyusha barafu mahali padogo tu ambapo ingeshikilia barafu.
Just a little spot there would hold ice. She done everything she could do to keep it from defrosting, or keep it from defrosting, or she couldn't keep her butter and stuff in it.
Alifanya kila alichoweza kufanya kuizuia isiyeyushe barafu au kuizuia isiyeyushe barafu, kwa sababu hangeweza kuweka siagi yake na kadhalika ndani yake.
Poor old thing, she's a widow.
Maskini huyo mzee, yeye ni mjane, mumewe yuko utukufuni.
Her husband's in glory. That's my father-in-law.
Huyo ni baba mkwe wangu.
Give his last testimony over here to my left-hand side before he went home.
Alitoa ushuhuda wake wa mwisho hapa mkono wangu wa kushoto kabla hajaenda nyumbani.
She got down and knowed she didn't have money to buy another refrigerator.
Akapiga magoti. Alijua kwamba hakuwa na pesa za kununua friji nyingine.
She said, God, will you be merciful to me again?
Akasema, Mungu, utanirehemu tena?
You know me.
Unanijua mimi. Jalia friji yangu ianze kugandisha tena, sivyo?
Start my refrigerator to freeze again, will you?
Akasema alisimama akaenda na kuangalia ndani ya friji yake, nayo ilikuwa imegandisha kote.
And she got up and went and looked in the refrigerator and froze around. Be simple.
Kuwa rahisi, omba tu, usijaribu kulielewa, usijaribu kulisoma.
Just ask. Don't try to figure it out. Don't try to study it. Just believe it.
Amini tu, usiliwazie kiakili.
Don't mentally figure it out. Just believe it with your soul.
Liamini tu kwa nafsi yako. Baba yetu wa mbinguni, wengi waliinua mikono yao asubuhi ya leo.
Our Heavenly Father, many raise their hands this morning.
Wanataka maombi.
They want prayer. I pray, God, that this will be the final touch today.
Ninaomba Mungu kwamba huu utakuwa ni mguso wa mwisho leo.
They won't reason anymore.
Hawatatoa hoja tena, watakwenda wakiamini.
They'll go believing. Grant it, Lord. It's a certain sound.
Tujalie Bwana.
It's the gospel sound.
Ni sauti inayojulikana. Ni sauti ya Injili, mwaka mtukufu wa Yubile.
The glorious Jubilee year. The time of deliverance is here.
Wakati wa ukombozi umefika.
Won't you please, Father, take each one of them in thy loving care and give them of the sincere milk of the gospel now.
Je, si wewe tafadhali Baba utamchukua kila mmoja wao katika uangalizi wako wa upendo na uwape maziwa ya akili ya Injili yasiyogoshiwa sasa.
And if they have already taken that, may they receive strong meat now and become full Christians.
Na kama tayari wamekunywa hayo, jalia wapokee chakula kigumu sasa na wawe Wakristo kamili.
Never no more to tattle with the world and indulge in the world, but to be real men and women, believing the certain sound that the gospel is truth no matter who says it's not.
Kamwe wasipige domo tena na ulimwengu na kujifurahisha ulimwenguni, bali wawe wanaume na wanawake halisi wakiamini sauti dhahiri ya kwamba Injili ni ya kweli, haidhuru ni nani asemaye si ya kweli.
The Bible, every word is truth.
Biblia, kila neno ni kweli.
Man teach their doctrine the commandments of man, but God's word will never fail.
Watu hufundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, lakini neno la Mungu halitashindwa kamwe. Jalia waliamini hilo leo.
May they believe it today.
Na wale ambao hawakuinua mikono yao, walioshawishika kweli, lakini hawakuinua mikono yao, tunawaombea pia Bwana, ya kwamba wewe utawarehemu.
And those who did not raise their hands, many convinced, but did not raise their hands, we pray for them also, that you'll be merciful to them. These blessings we ask, Father, because that someday we are coming to judgment.
Baraka hizi tunaomba Baba, kwa sababu siku moja tunakuja kwenye hukumu.
And this morning's message will be brought into view at that day.
Na ujumbe wa asubuhi ya leo utaonyeshwa dhahiri kwenye siku hiyo.
And then,
Halafu jalia nafsi zao zisiwasumbue zikisema, ulipaswa kufanya hivi.
may their soul not haunt them, saying you should have did this, but may it be peace in the valley when they pass through.
Lakini na iwe ni imani bondeni watakapopitia huko, kwa kuwa katika jina la Yesu tunaomba.
For in Jesus' name we ask. Ave. Let me hide myself in thee. Bless the Lord, till and of God, if there be in the midst of the people this day any affliction, any diseases, anything that's wrong with their physical beings, we pray, Father, as the Holy Spirit is here, just screaming out the blessings, cleansing our souls from all unrighteousness through the blood of the Lord Jesus, the Son of God.
Mungu mpendwa, kama kukiwako katikati ya watu siku hii mateso yoyote, magonjwa yoyote, chochote kibaya na utu wao wa kimwili, tunaomba Baba, kwa kuwa Roho Mtakatifu yuko hapa akipiga makelele tu ya baraka, akizisafisha nafsi zetu na udhalimu wote kwa damu ya Bwana Yesu mwana wa Mungu.
May He today, with His great persuading Spirit, His great healing virtue, let every clean soul look yonder to Calvary and say, there He was wounded for my transgression.
Jalia yeye leo kwa Roho wake mkuu wa kushawishi, sifa zake kuu za uponyaji, jalia kila nafsi iliyo safi itazame kule Kalvari na kusema, huko alijeruhiwa kwa makosa yangu, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa.
With His stripes we were healed. Grant it.
Tujalie Bwana.
Now with our heads bowed, if there's any to be prayed for, sickness, would you stand to your feet wherever you are?
Sasa tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu, ikiwa kuna yeyote wa kuombewa kwa ajili ya ugonjwa, naomba usimame kwa miguu yako popote ulipo. Mungu akubariki.
God bless you.
Hiyo ni sawa.
Stand right up.
Simama tu moja kwa moja.
Pray to all I oh, from Calvary's fount, the cross, is the cross, be my glory. Oh God, my raptured soul shall Dear Heavenly Father, you see all these standing, Father.
Baba mpendwa wa mbinguni, wewe unawaona hawa wote waliosimama Baba.
They're standing testimony that they believe you, Father.
Wamesimama ushuhuda ya kwamba wanakuamini wewe Baba.
You who could send that poor old possum into the gate.
Wewe ambaye ungeweza kumtuma maskini yule oposamu langoni. Wewe ambaye ungeweza kumfanya yule fahali mkubwa hatari aliyekuwa amesimama pale kisha kurudi nyuma.
You who could make that big dangerous bull stand there and back off.
Wewe ambaye ungeweza kuwafanya wale mavu kuingia katika sanduku.
You who could make old harness go into the box.
Wewe ambaye ungeweza kumfufua mbwa yule maskini mbwa wangu wa kuwinda baada ya kukokotwa kwa mwendo wa maili 60 kwa saa, umbali wa maili 2, amelala ameshupaa mfu.
You who could bring that dog to life, my old hound, after being drugged 60 miles an hour for 2 miles. Laying stiff dead. I love the old thing.
Nilimpenda maskini jamaa huyo.
Prayer brought it around.
Maombi yalimzindua. Maombi yaliurudisha mguu na bega la yule oposamu mahali pake.
Prayer put that possum's leg and shoulder in its place, that little mother. Sent it back into the woods rejoicing.
Maskini mama huyo yakamrudisha msituni akishangilia.
The hand of the living God.
Mkono wa Mungu aliye hai.
These Christians has their hands laid on one another, Lord.
Wakristo hawa wamewekeana mikono Bwana, nami nimeweka mikono yangu juu ya ndugu huyu kama kutoa eneo la mawasiliano kwa kila mtu jengoni.
And I have my hands laid on this brother as being a point of contact for everyone in the building.
Sisi ni waaminio Bwana, tunaamini mambo haya, tunakupenda.
We are believers, Lord. We believe these things. We love you. No uncertain sound. We've seen you heal the sick, raise the dead,
Hakuna sauti isiyojulikana. Tumekuona ukiwaponya wagonjwa, ukiwafufua wafu, ukiwatoa pepo wachafu, ukiondoa kansa, ukiwafanya viwete kutembea.
cast out evil spirits, take cancers away, make the cripple to walk, save the soul, sanctify the believer, fill with the Holy Ghost, give immortal life, hear them dying, praising, testifying, glorifying God, believing you're coming again.
Okoa nafsi, mtakase mwaminio, mjaze Roho Mtakatifu, wape uzima usiopatikana na mauti. Wasikie wakifa, wakisifu, wakishuhudia, wakimtukuza Mungu, wakiamini wewe unakuja tena.
We need help, Lord.
Tunahitaji usaidizi Bwana. Jalia Bwana kwamba kila kitu kinachoombwa kitatendeka.
Grant, Lord, that everything that's asked for will be granted.
Nafsi zitaokolewa juu ya mambo yote, waliorudi nyuma kurejeshwa.
Souls will be saved above all things. Backsliders restored.
Nasi tunaomba ya kwamba miili iliyo migonjwa itaponywa sasa hivi.
And we pray that sick bodies will be healed just now. I send forth this prayer of faith in Jesus Christ's name for the healing of the sick, the saving of the soul, restoring of those who are out.
Ninatuma maombi haya ya imani katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya uponyaji wa wagonjwa, wokovu wa nafsi, warejesha wale walio nje kwa jina la Yesu.
In Jesus' My faith was
Na tusimame.
Hear me while I pray. Take all my guilt
Sasa ninyi mnaweza inueni mikono yenu tunapouimba huu.